Na ako na bidii. At least yeye anafanya bodaboda huko.
Anita, Anita amtaki, Anita ana clown.
Aya.
Anita huyu.
Mimi nikaenda kwa huyo Anita hata kama ana crotches as long as namdinya niko sawa. Ai.
Ndio huyo Anita hapa.
Eh, mimi nikaenda kwa Anita siwezi nikaanza kuenda huko kwa ai. Naenda kuteseka huko kwa mwenye mnafanana na sura. Hmm?
Ndio hiyo Anita. Anita wewe eta kwa Mkamba.
Mbio. Mkamba twenu 24/7. Sasa captain.
Enda rudia bwanako bwana. You guys look better together.
Kabisa.
Wewe unaweza pea Mkamba watoto wazuri wenye wako na afya. Hmm?
Mpaka watu wanauliza, ah, hawa ni watoto wa Mkamba.
Eh, ndio yaani ulete watoto wenye wako na sura mzuri, Mkamba na yeye pia familia yake ikuwe na watu. Unajua sasa hatutaki sasa watu wabaya wenye eti mimi na sura yangu mbaya niende nioe sura yangu ingine mbaya. Si tutaleta mtoto mwenye anakaa king'wenye. Hmm? Eh? Shi. Alafu Anita ni mchapakazi.
Sasa unaona, lakini Mkamba asioe saa hii tena.
Ah ah, anafaa rudiana na Anita. Anita ni mchapakazi. Hmm?
Mkamba anataka tu like time. Si tulikuanga tu na huyo demu akakuja akamove in juu watu waliwaforce, unaona? Ni kufosiwa, alifosiwa juu ya ile
Eti walikulanga pesa ya Gulf na Mkamba.
Hivyo ndio walikuwa wanasema.
Uongo, uongo. Hiyo demu alitokanga Gulf kama ana pesa, hakuwa na place ya kuishi, unaona? Hakuwa na place ya kuishi. Ndo sasa akaenda kwa Mkamba kwenda kuendea kiosi, akaenda akakatalia huko. Na sisi tulikuanga na Mkamba bidhaa kutoka
Akapewa malazi akasahau alikuwa analala kwa mfuko.
Lakini wewe Anita, wewe unapenda Mkamba? Unapenda Mkamba wewe?
Mkamba ndiye anajua nampenda. Jana tulikuwa na yeye akaenda, ni venye tu anaogopa juu watu wanaona ataacha kumsupport.
Hapana, kaa na yeye. In fact hata watu wakiacha kumsupport
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sikuwa nataka kuharibu event ya nani ya Auka. Nilinyamaza. Kingwendo alikuja akaniangusha chini. Kingwendo ameniangusha chini na Auka amepray along na said it was okay. Kingwendo ameniangusha chini punguru.
Ilienda aje baby?
Mimi nimeenda, unajua Auka amenitafuta ameniambia bro, niache my lawyer. Niko na event kesho. Come and support me. Nikasema ah, okay, I'll come as your lawyer. Samir uko na noise. Niko na noise gani?
Mute one mute. Yaani mi napitwa na mambo. Sasa hii naamka napata nani wanapigana tena.
Ile yangu iko na nani na nini, mbona iko hivyo? Ama nyingine na iPhone? Unanisikia ama niko upepo gani na niko kwa nyumba shwari? So mimi nimeenda huko kusupport Auka.
Imeisha.
Auka with this nisimtusi, lakini without this sijui nitatumia jina gani yenye it will be more fair to him. Auka without using his brains, Kwa sababu anataka kufurahisha kila mtu hii TikTok, akaacha Kingwendo akaniangusha. Kingwendo eti Kingwendo ni super moderator wa Auka. Sasa Kingwendo akaniangusha chini. Sasa venye Kingwendo ameniangusha chini, nikanyamaza nikasema today is for Auka, sitaki ni haribu nini ya Auka. Nikasema lawyer wangu aliongea, nikaandikia lawyer wangu nikamwambia, ah, my lawyer, just let it be, wacha nayo, as long as tumekuja kumsupport tumemsupport. Nikasema tu ah, achana na hiyo tu, wacha tu ikae. But I was not happy with that and usually on my typical day mi hiyo ningefanya something very bad kwa sababu you can't come ask me to come to support you alafu unaacha Kingwendo of all the people anakuja kunidrop kwa live yako at the end super moderator kwako. If you were planning to do that kind of nonsense, ungeambia Kingwendo akuja kusupport, aanze hapo kukusupport, mkaange na yeye kwa hiyo live. I don't have a problem with you being supported with Kingwendo and his husband.
Mnaweza kaa na yeye huko, mimi sina shida. Sasa unaniharibia wakati, time yangu yote, ati nikuje nikusupport, ni unaallow takataka sometimes natoka kutoka wapi zinakuja kuniangusha mimi captain. So I was
Kama ni hivyo, ulijua hiyo kitu walikuwa wamepanga chini ya maji ndio akuje kukufanyia.
Yeah, so my lawyer was going to get very mad. My lawyer was getting very mad. Nikamwambia my lawyer, you know what? Tusiharibu siku ya mtu ndio mtu akuje kusema tumemharibia. Then he called me nikamwambia, you know, it is what it is. I felt very disrespected by what you have done. Na mimi today mfikishie Auka. I'm officially resigning from being Auka's lawyer. I will never be associated with Auka or anything he does. I don't want to be his lawyer anymore. Kwa sababu mimi sitakangi mwanaume mwenye ako hivyo. Yeah, I like people who are very straightforward, people who respect other men. If you don't respect another man, unaambia mwanaume mwingine akuja kukusupport then unasimbia wengine huko, then you think other, yeah, that's very bad. Me, I like people who respect me. If you don't respect me, then I don't want anything to do with you. So today, mufikishia Auka, mumwambie hivi. Mimi am no longer his lawyer. I have resigned officially today. I don't want to be Auka's lawyer. Na kama wewe ndiye Auka, utoka hapa kwa comment section uende umwambie wewe ndiye Auka huko kwake, kwa sababu huko utaprokiwa vibaya sana. So I'm done. Hapo ndio kulienda, but nothing major. Mengine nitaongea kwa live yangu guys.
Kama ulikuwa na huyo mtu alikublock hata mimi simjui, lakini alikuwa kweli hata anaonekananga kweli.
Huyo Kingwendo, Kingwendo alinidrop, hakuniblock, alinidrop. Badala Auka aseme, unajua if they wanted to have other people they could have just said, you know what, people have been here, give us boxes, tusaidie watu wengine wapande huku juu. I could have easily left kwa sababu mimi hata nilimuulizia kama kuna box akaniambia yeah, I will make a box for you. Ndio nikapanda huko. So for him anakuwa excited hapo, sijui ana simbu kwa kina nani to come and allow Kingwendo to drop me. I felt so disrespectful of all the people Kingwendo, mimi Kingwendo akuje kunidrop kwa sababu mimi I was busy with my day. Nikamuulizia, nilimuulizia Auka na box hapo kwa I know umeinvite watu wengi kuliko boxes. Akaniambia yeah, I will make you a box. No, kama hivyo ni hivyo, I'm coming then to support you. Nikaachana mambo yangu yenye nilikuwa nafaa kufanya, nikaenda kumsupport. Only for Kingwendo to come, anaacha Kingwendo anani. Now, if that's how you are going to operate, my friend, I can tell you, people are starting to look inside the lines, and you are not going to go anywhere. I can assure you for sure. Hii TikTok itakangi disrespect. Kwanza mimi sipendangi upuzi. You have to respect me for me to respect you. If you are playing with nonsense, ai, utajua hii TikTok iko na wenyewe. Utajua hii TikTok iko na wenyewe. Because we are here to stay. Watu wangu kwa walinitetea wakisema sisi ndio captain, sisi ndio captain. Lakini sasa wapi? Mimi niliachana, sikuwa nataka kuleta mambo mengi kwa sababu my people were there, walikasirika. Kwanza watu wangu walikasirika kuliko venye mimi nilikasirika. So they were like what the fuck? Yaani Kingwendo anakuja kunidrop. Kingwendo anakuja kunidrop kwa live yenye si yake yenye nimeitwa. Anakuja kunidrop huko. They are trying to prove a point.
Eti walikuwa wanasema uko job.
Job gani? Mimi sikuwa job. Nilikuwa mimi sifanyangi kazi on sioni Auka ndiye alikuwa anasema eti niko job, sijui ameongea na mimi niko job. Na mimi nikasema tu ah, let me just go with it kwa sababu sitaki kuharibu event yake, kwa sababu unajua mimi ningeongea ningeharibu hiyo event. So nikasema sitaki kuleta vita kwa live yake. So kwa heshima ile nikasema you know what, it is what it is. It's not the end of the day. Wacha enjoy siku yake ndiye asikuje kusema oh, captain ndiye aliharibu. Unaona venye watu wanaanza kukuwekea. Lakini I think ilikuwa ni trouble, walikuwa wamepanga wanichokoze ni react, but I failed to react. Walikuwa wamenipangia nikuje huko wanifanyie hivyo niongee vibaya ndio waseme captain ndio mchokozi ndio anaongeanga vibaya. Then I failed to react to the nonsense. Hivyo ndio walikuwa wanataka kunichokoza.
Ati mali safi arrested.
Malisafi anakuwa arrested na nani? Malisafi can never be arrested. Malisafi anaweza kuwa arrested na nini? Natakataka gani? Richard mwenye achui mbele na nyuma ni wapi? Achui kama yeye ni mwanamke kama ni mwanaume. Idiot. Chuck ni can only arrest mamake, anaweza shika mamake kama mamake kuwahi bado. Kuna mtu anashika. Amearestiwa lakini si amearestiwa na nani?
Ameshikwa na nani? Ai, hakuna mtu ameshika Mali Safi. Nimeongea na Mali Safi sasa hii, not even 10 20 minutes ago. Eh. Ameshikwa na nani? Chana na hao. Hao wako na mambo yao mengi. Wengine hata wao wanataka ashikwe lakini hakuna mwenye anashikwa.
Nikupigia Malisafi.
Ah, Malisafi yako sawa, I'm very sure ako okay. Chana na mastori za hao. They want to create something out of nothing.
Sasa kuuliza, ungeingia tu live yako upandishe wasichana huko moja.
Malisafi Eti?
Ungeingia tu live yako upandishe wasichana muongee story.
Ah, mi siwezi pandisha wasichana kama hakuna, kama uko live. Nataka nipandishe wasichana ndio niandikiwe chai ya asubuhi. Ukiamka asubuhi unapata watu wameweka huko "Captain looking for a second wife." Ndio wanaandika huko. Nashangaa unashindwa ni nini? What happened? What?
Mkamba aliachwa.
Eti?
Mkamba aliachwa na Chichi.
Mkamba hakuachwa, Mkamba ndiye aliachana na Chichi lakini alimwacha kibrani. Chichi sasa Chichi ni mtu anaacha mtu kweli? Sure.
Alafu nilikuwa nasikia alikuwa anasema eti unamtaka.
Ndio niliona ni amenitengenezea video anasema eti mimi ndio mpenzi wake.
Ai, akandama. Hiyo hata siwezi taka akue bibi ya pili.
Utachukua wapi kweli? Nitaningisha hapo alafu nikuje nikuingisha. We, maajabu ya msa. Mungu wangu. Tuondolee madhambi. Ah, officially guys, mufikishie Auka, mwambie I've resigned to be his lawyer. I'm no longer his lawyer kuanzia leo kwa sababu ya madharau yenye nilipata jana kwa live account yake. Captain does not tolerate that kind of nonsense. I will not start today or tomorrow. It's over between me and him. Tukutane kwa vitu zingine, lakini mimi I'm no longer his lawyer. Nimeresign guys, mumfikishie. Mbona account yangu iko na makelele hivyo? Hata mimi nasikia iko na noise.
Ukishout haina.
But mbona ni make hizo noises hivyo? Ni kama niko kwa gari.
Mimi sijawaita nyinyi wote makadama. Nimeita mtu mmoja.
Wanakuchamia. Wanakuchamia na wako kwako. Siwaambie kama wanakasirika waende kwa mwingine. Ai, mimi watu wangu they are very loyal. My people, team captain. Ah, tumetoka nao mbali. Tumeshikwa, tumewekwa ndani, tumetoka ndani.
Yeye ndio anani disrespect kwenda kusema bwana anataka bwana yangu. Mimi sijamfanyia kitu mbaya.
Kadama inamaanisha nini?
Ah, sijui. Sijui.
Sinasikianga wanaitanga Geoffrey Kandama lakini sijui ni Kadama ama ni Kadama. Kadama.
Kadama.
Kadama inamaanisha nini? Kadama inamaanisha nini guys? Kadama ni nini?
Watu wanakuambia help, help Mkamba.
Ah, Mkamba kwani akona shida? Si akona namba yangu angekuwa amenipigia. Kandama ni nini? Maid.
Eh, ako na shida kwa sababu unajua
Oh. Maid ni maid ni kitu mbaya. Mbochi si kitu mbaya.
mimi nimeita huyo Babe, achana na hawa maid. Nime oh,
Si hata King'wendo alikuwa maid. King'wendo alikuwa maid before akuwe mwenye sasa hivi. Alikuwa maid huko nini? Kuwa maid si kitu mbaya guys.
Babe, Mkamba ana gas. Mkamba hawezi omba TikTok kwa sababu ameharibiwa jina na ni yeye alipeana jina.
Simu unamwambia gas.
Kuna mtu alinitext na ile namba ingine yenye ulinipeanga yako ya US.
Si mtu afanye nini, mtu kama Mkamba anataka gasi mwambie anipigie simu. Nitamtumia pesa ya gasi.
Hakuna mtu wa kumpea.
Pesa ya gasi tu.
Atalipa aje?
Hapana, Mkamba atakuwa sawa si ama Mkamba nitamtafuta basi. Nikitoka kasi nitamtafuta.
Alikosa gas akaachwa.
Ashanunua gasi, unaona wanakudanganya. Hakuna gasi.
Na gas.
Maybe ameenda akanunua hakuwa nayo.
Uko nayo. Captain, fungua kamera. Anaanza kupigia bibi yangu simu. Haki Mkamba alimislead Mkamba. Mimi nikamislead Mkamba. Na huyo sasa Chichi ndio bibi mnaambia Mkamba akwe na yeye. Bibi mwenye ako na kichwa ngumu kama ya hey. Hey. Bibi mwenye ako na kichwa ngumu kama ya nini?
Si aliendanga akakuja time wenye walikuwa na walikosana na Mkamba, utajuaje hata alienda akanunua?
Ha! Never. Free hiyo ningekuja hapa nipige nduru niseme free Mkamba. Ningekuwa hapa napiga nduru nikisema free Mkamba, free Mkamba. Hey. Hey, hata nyinyi pia nyinyi.
Wana muache kuona makosa ya Mkamba saa hii, kila mtu ako na makosa.
Hmm? Huyo mwanamke mwenye kona hiyo siku mimi nimemjulia hiyo siku moja. Eh? Mwanamke mwenye kona kichwa ngumu, mwanaume mgani anataka kichwa ngumu kama hiyo? Pengine aenda leo na Mkisii mwenye anaweza mgonga hiyo kichwa hadi irudi chini. Anaweza kusumbua Mkamba? Hapana. Mkamba will always be a star. I know nyinyi mnataka Mkamba aishe, Mkamba haezi isha. Mkamba is just naturally funny, guys.
Mkamba, watu wasikufanye uishe nguvu ya kuingia live.
Mkamba haezi isha.
Ingia live, ingia tap tap baba.
Hapana. Mkamba is naturally funny.
Wasikunini.
Mimi nilijua Mkamba kutoka kwa Mkamba. Sijajua, nilijua Chichi kutoka kwa Mkamba, sijaijua Mkamba kutoka kwa Chichi. So hizo mambo zenye mnaniambia mimi hapana. Hata warudiana mimi sina shida.
Mlikuwa mnaambia Mkamba agawie nani pesa, ingekuwa angemgawia. Abaki hata hajajenga.
Hapana, Mkamba achenge kwao home kwanza. Unajua unadanganya hapa Nairobi, utaishi Nairobi hadi saa ngapi? Eh? Ah, na huyo bibi yake ako na kiburi. Mkamba anaamka asubuhi apike breakfast amletee kwa bed. Apike atoke kutangatanga akuja apike dinner amletee kwa bed. Ah, maisha gani hayo? Never, never, never. Mimi huyo Chichi wacha aende tumuone. Si alikuwa na amekaa Saudi Arabia for 6 years. Alifanya nini na hiyo 6 years yake ya huko Saudi Arabia? Ah, usikia sister yake anamuongelea vibaya, sister yake anamuongelea vibaya, mimi nikimuongelea vibaya ndio wanasema mimi ndio naharibu Mkamba.
Ukusikia sister yake vile alikuwa anatuambia.
Mkamba rudia Anita. Anita is beautiful. Hata ukipitia uchinga au ukiangalia Anita unasema ah, ni Anita. Na yeye anafanya na Uber, analeta pesa kila siku usiku, mtu analala njaa. Rudia Anita. Anita ni mrembo na ako na bidii. At least yeye anafanya bodaboda huko.
Anita Anita amtaki, Anita ana clown.
Eh? Aya.
Anita huyu.
Mimi nikaenda kwa huyo Anita hata kama ana crutches as long as namudinya niko sawa. Ai.
Ndio huyo Anita hapa.
Eh, mimi nikaenda kwa Anita siwezi nikaanza kuenda huko ai. Naenda kuteseka huko kwa mwenye mnafanana na sura. Hmm?
Ndio hiyo Anita. Anita wewe eta kwa Mkamba.
Ndio. Mkamba twenu 24/7. Sasa captain
Enda rudia bwanako bwana, you guys look better together. Unajua wewe unaweza pea Mkamba watoto wazuri wenye wako na afya.
kabisa. Mm?
Hmm? Hmm?
Mpaka watu wanauliza, ah, hawa ni watoto wa Mkamba.
Hebu waambie.
Eh, ndio yaani ulete watoto wenye wako na sura mzuri, Mkamba na yeye pia familia yake ikuwe na watu. Unajua sasa hatutaki sasa watu wabaya wenye eti mimi na sura yangu mbaya niende nioe sura yangu ingine mbaya. Si tutaleta mtoto mwenye anakaa king'wenye. Hmm? Eh? Hi. Alafu Anita ni mchapakazi.
Sasa unaona,
Eh?
lakini Mkamba asioe saa hii tena.
Rudi. Ah ah, anafaa rudiana na Anita. Anita ni mchapakazi.
Unaona?
Hmm?
Mkamba anataka tu like time. Si tulikuanga tu na huyo demu akakuja akamove in juu watu waliwaforce, unaona? Ni kufosiwa, alifosiwa juu ya ile
Eti walikulanga pesa ya Gulf na Mkamba.
Hivyo ndio walikuwa wanasema.
Uongo, uongo. Hiyo demu alitokanga Gulf kama ana pesa, hakuwa na place ya kuishi, unaona?
Mister.
Hakuwa na place ya kuishi.
Oh.
Ndo sasa akaenda kwa Mkamba kwenda kuendea kiosi, akaenda akakatalia huko. Na sisi tulikuanga na Mkamba bidhaa kutoka
Lakini wewe Anita, wewe unapenda Mkamba?
Akapewa malazi akasahau alikuwa analala kwa mchuku.
Unapenda Mkamba wewe?
Mkamba ndiye anajua nampenda. Jana tulikuwa na yeye akaenda, ni venye tu anaogopa juu watu wanaona ataacha kumsupport.
Hapana, kaa na yeye. In fact hata watu wakiacha kumsa.
Sijalala na tumbo, nimeweka tu kichwa. Changia Mkamba, Mkamba ako wapi tumchangie? Hata mi nitamchangia. Hakuna kukua mang'ombe by guys, mkiangalia muone time wenye Mkamba wameambiwa wachangii tena, ndio anaacha, ndio huyo mwingine ende achangiwe akae maisha yake.
Unajua vile jana
Yeah.
Ameacha kwa sababu hakuna mchango. So anaona Mkamba watapata food. Aki baba. Lakini watu wanapenda vya bure. Mkamba yuko hapa. Eh, mchango imepotea sasa, akaona Mkamba si kitu.
Hii.
Ingekuwa alikuwa anampenda bebi, unaona ile time Mkamba alipewa pesa ya harusi, hata angemuuliza eti hiyo pesa iko wapi, Angeng'ang'ania hata hiyo pesa kama anampenda na anataka kuishi na yeye, angeacha tu ajenge nyumba.
Mkamba ako wapi? Hebu pandisha Mkamba, nasema Mkamba ako wapi? Mkamba ako wapi? Hebu pandisha Mkamba. Pandisha Mkamba tuwapandisha harusi sahihi hapa na Anita. Hii ya harusi. Harusi tutafanya nini?
By the way, nilitumia namba ya Mkamba.
Tutafanyisha harusi. Achana na hiyo yenye walifanya matakataka. Idiot.
Halo, halo.
Look at the beauty. Hiyo sasa ndio urembo yenye tunataka Mkamba apate.
Halo.
Achana na hiyo. Yeah, achana na hizo vitu.
Sasa huyu ni Mkamba ameweka chichi, hajatoa chichi DP.
Guys, sisi ndo Mkamba.
Ah, huyu hatumchangia.
Si yako bati has broken. Hata atatoa tu, achana na yeye. Mboka ikuivana hivyo venye alikuwa anataka.
Eti Mkamba family.
Hapana, hiyo ni
Atatoa tu.
Namba yake hii si ya Motinda.
By fire by force atatoa.
Ah, hii ni Motinda. Leteni Mkamba tumchangie apate pesa.
Hata mimi nitatoa tao 10.
jaribu kukosa.
By fire by force.
Hata mimi nitatoa tano.
Right now.
Eh, tutatoa doo kwani nini?
Lete Mkamba.
By fire by force.
Ni mkole, si mnajua namba yake.
Namba ya Mkamba anaitwa, acha nikwambie venye anaitwa. Sasa nitumie pesa si kitambo. Patrick Mutunga. Anaitwa Patrick Mutunga. Namba yake ni 07 0718
666 556.
6 556. Unampigia unamwambia
Anajua mpaka namba yake jamani.
mwambie Patrick Mutunga unaitwa na captain.
Akina mpenda we.
Kuja kwa captain.
Ungejua.
Mwambie kuja kwa captain. Mwambie unaitwa kwa captain.
Akikataa mwambie sawa, tukule hii pesa hapa saa hii.
Eh, tu wanasema hatuwezi changiwa kwa hii live tena. Nani anasema hivyo? Tutachanga. Idiot.
Ai,
Pigia Mkamba mwambie guys, pigia
Tunamchangia huyo ndio tunajua.
nani kwani huyo mwenye anasema hawezi changa hata ana kitu.
Mkamba mwambie tunachanga leo.
Huyo labda hata ako
Hana
Mwambie
karibu kulala njaa.
kamba.
mwambie Mkamba tunamuita hapa.
Ako karibu kukuja kusema kapteni nichangie, kilo nisaidie na unga.
Mimi karibu nakula elfu nakula 30,000, 40,000 na 5000.
Mwambie Mkamba tunamuita hapa guys. Pigia Mkamba namba yake si niko nayo. Mwambie tunamchangia hapa sasa hivi. Tunachanga. Ambia Mkamba tunamchangia hapa sasa hivi, hata si mahali nilikuwa naenda siendi sasa hivi. Tunachanga ndio niende.
Ken tunachangia Mkamba.
Tunachanga by force.
Mkamba ndio tunajua.
Apate sasa hii wiki. Sasa hii wiki atapata hapa hapa. 15K for Mkamba.
Ako wapi?
Type hapa chini 15K for Mkamba. By fire by force.
5K for Mkamba from me. From Anita. 5K from
5K, 5K from
10
yeah.
Gilo.
10K for me, 10K for me.
Right now.
Hiyo ni 20 hata. 10K for me. Tunalipa rent.
Kabisa.
Ah, mpigie Mkamba basi.
By fire by force.
Amjampigia nani amempigia?
Na simu mbili.
Nani amempigia?
Captain si umpigie
Acha nimpigie.
Mpigie Mkamba mwambie akuje. Namba yake mjue sijaishika kwa kichwa. 07. Hebu nisome. Anita nipe namba ya Mkamba again 07.
0718 666 556.
Patrick Mutunga.
Yes, okay.
How you doing?
I'm alone, I'm single.
You are very single. Kuja kwa live ya bibi yangu basi, kuna pesa zenye zinakuita hapa. Nasikia hujalipa rent, tunafaa kukulipia rent leo.
Sawa, asante.
Kuja kwa live sahi ya my wife.
Sawa.
Okay, kuja sahi.
Yeah.
Tunamsupport kwa sababu unajua watu wameenda
Amesema he is very
Tunamsupport.
kumsupport wamwache.
Unajua shida ni eti walikuwa wanafanya hivyo ndo Mkamba asikie vibaya, asikie guilt, unaona?
Guys, na msiseme tuna crouches na Mkamba, si unaona tuko na watu wetu hapa wenye wanatupenda, tuko na foke yetu baridi hapa.
No, we are not.
So Mkamba akikuja hapa msianze kusema eti oh, tumechukua Mkamba. Najua kuna watu wenye wataanza kusema vibaya, lakini and again mfikishe Auka habari, mimi am no longer his lawyer. I resigned today. The reason
Ai, jana nao walifanya vibaya.
aliallow Kingwendo akan drop, guys. How can Auka aniite aniambie kuja unisupport, then allow Kingwendo atoke kutoka mahali popote wametoka na shoga wake. Kingwendo akuje na shoga wake. Sasa niangushwe ndio Kingwendo apande sijui nini. That was very disrespectful, guys. That was very disrespectful.
Kama hajakuja
Too bad.
That was very disrespectful to say the least.
Too bad. Captain, tusikuone huko tena.
That was very, very
Hiyo ni disrespect. Ama wakuja kuombe msamaha.
Pandisha Mkamba akikuja huko, hamwezi niona huko mimi. Mimi mtu akini disrespect.
Ama wakuombe msamaha. Team captain wamuombe msamaha. Ama ni aje?
Mimi team captain walinitetea vibaya sana huko, hawakuwa wanataka hizo ujinga.
Hata mi nilikuwa hapo. Tulikuwa tumekutetea juu sasa what are those?
Pandisha Mkamba akifika hapo guys, wacha ni text mtu hapa.
kwa waifu wa kilo unatumia matako ama unatumia akili? Tunachangia Mkamba, nyinyi mko hapa mnafikiria ni vitu zingine. But
Wanaongea ni nini? Usisome, usiweke moderators. Una moderators hapa?
moderators wangu,
Kwani wamelalia masikio?
acha niweke huyu moderator.
Acha nipandishe Mkamba. Mkamba kwa wapi? Mkamba umepanda huko chini. Sisi ndio Mkamba, andika huko chini, sisi ndio Mkamba guys. Sisi ndio captain, sisi ndio Mkamba.
Sisi ndo Mkamba, sisi ndo
Na sisi watu watatu hapa tunachangia Mkamba ya rent. Rent yake tunamlipia sahi sahi mkiona.
kabisa.
Now we want Mkamba to continue being funny, to continue entertaining us. Mkamba does not
Yes,
Yeah.
doesn't
captain.
Na mtu asimforce ati akuwe na mtu ama nini.
Hakuna.
Mkamba anaweza fanya vitu zake nini nini mpaka akuwe ready.
Sisi ndio Mkamba. Eh. So Mkamba atakuwa Mkamba forever.
Yeah.
Wacha nipigie Patrick Mutunga nimuulizie ako wapi. Mbona hakuji hapa Patrick Mutunga? Najua sasa anapigiwa simu anaambiwa usiende huko. Lakini Mkamba ni nani? Yeah. Najua sasa anapigiwa simu anaambiwa don't go there.
Don't.
Atakuwa anaambiwa don't go there, don't go there, don't go there.
Mimi najiwekea 5K yangu kwanza, sahii naenda Dallas.
Sawa tu.
Unaenda Dallas, Texas.
Eh, Dallas.
Sasa unaenda Dallas, Texas.
Eh,
We,
Ai, kama hata kuja hiyo ni shauri yake bana, kwa sababu at the end of the day sisi
mi naye naendea wine. Naendea wine na yangu kama akuji.
ndio Mkamba, sisi ndio captain na sisi ndio useme.
kama hawezi ingia live andika yako.
Ama nitoke basi ndo akuje, mi nitatuma hata nikiwa chini. Eh?
Kama hata ingia live yenye Manita yako, hiyo ni shauri yake.
Usitoke.
Sisi hiyo si shauri yetu bana. Sisi si nimeongea na Mkamba hapa, mmesikia amesema anakaa. Yeah? Yeah, kama ingii live yenye huyu Anita yako, kwani Anita amemkosea nini? How beautiful she is. Yeah?
Mi sijai mkosea, tuliko sana, tumekuwa na Mkamba jana.
Yeah. Ah, kuna kitu kama hiyo.
Ile tu anacheza.
Anita ashuke. Ashuke na hiyo urembo yote alafu nani apande huko juu represent Mkamba? Eh? Ashuke na hiyo urembo wote ndio nani? Ai, sisi ndio captain bana. Sisi ndio captain. Sisi ndio usema. In fact, Anita akikosa Mkamba akitoka akikosa kukama hapa tunapandisha watu watatu kutoka hapo chini, tuwapee kila mtu 1,000 1,000 1,000.
Sisi ndo captain. Captain ni moja Kenya. Yeah, by the way.
Tuwaambie yeah, hivyo.
You can do that actually.
Tunapea kila mtu hata 1,000 1,000.
Kuna watu wako na shida hapa chini ama 500 500 hivi watu double up.
Kama hakuji hivyo ndio tunafanya. Tunapea hapa hapa watu wenye wanatusupport hapa chini, hawa watu wenye wako hapa chini 1,000 1,000 1,000, kila mtu akiendanga elfu zake. Kwani sisi nani amesema? Kwani nani amesema sisi hatuna pesa? Pesa tuko nayo bana. Sisi ndio captain.
We are working
Hey, we are working bana. Tunaenda kazi every single day.
kabisa.
Kuna vitu mtu anaweza tuambia. Hey,
Ai.
yeah.
Kwani ni nini hii? Nani amesema eti? Ay, na mtap tap guys, tuko watu 5000 na tuko 65K taps. Tap tap bana, hata ndio maana live ina hang.
Guys, let's tap, let's tap guys, let's tap.
Let's get to 500K taps guys. Let's get to 500K taps. Kama Mkamba akuji in the next 30 minutes tunapeana hizo do kwa mtu mwingine tukiendanga, kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho bana? Kuna watu wengi hapa wanahitaji usaidizi.
Kabisa. Tunaweza pea wengine by the way, kuna wenye wanaenda kulala njaa hawana food.
There is a lot of people who are in need bana. Na guys, I'm sending my official resignation to Auka. Kama mtamfikishia mumfikishie, mwambie I'm no longer his lawyer. I've resigned today, effective immediately. Yesterday, Auka disrespected me as his lawyer for asking me to come and support him kwa live yake. Alafu anapandisha Kingwendo, alafu Kingwendo ananidrop. Of all the people, Kingwendo ananidrop chini and I did not take that rightly. I took it lightly yesterday because I didn't want to, sikuwa nataka kuharibu hiyo nini yake. So I kept quiet and I told my lawyer to keep quiet. But today I'm here speaking as captain. Nikisema hivi, I've officially resigned as Auka's lawyer and I wish him all the best with Kingwendo and Ishoga.
Hapo Mkamba hajakuja hapa.
Waendelee wapambane na hiyo maisha, kwa sababu mimi I'm no longer his lawyer. I still have my lawyer. Marisavi is my lawyer. He will represent me in anything that comes up on this platform. But right now, if you want a lawyer, you can let me know. Me, I have two lawyers. Lawyer wangu wa kwanza ni Marisavi na mwingine anaitwa nani? Si mnamjua? Jina yake imenipotelea kidogo, lakini ni lawyer wangu. Ni Monday bana, simuelewi. Marisavi ako Central. Marisavi kama amewekwa ndani guys, nitaenda nimtoe na mikono yangu miwili, wachana yeye. Cha kule Maarawe kesho atatoka. Sijali, atatoka kesho. Kama amewekwa ndani nitaenda nimtoe huko. Hii hapa ni Kenya. Marisavi ako na lawyer, atatoka ndani. Tukuje tumfanyie party ya kutoka ndani. Unajua ukiwekwa ndani lazima ufanyiwe party. Tumfanyie party hiyo maisha yaendelee. Kwani sisi ni nani? Nani aliwaambia sisi ni ai? Sisi ndio captain bana. Huko ndani hiyo. Kama wewe ni mwanaume na hujai lala ndani, pia wewe bana sababisha, fanya kitu hata uwa panya. Hata uwa panya uweke ndani kwa kuua panya. Mwanaume lazima uonje ndani kidogo. Mimi nimeonja ndani mara mbili. Huu hata panya uwekwe ndani kidogo, kwani usipoingia ndani utajua ache wewe mahali wanaume wengine wanaendanga. Yeah, sisi ndio captain. We fear nobody, tunaogopa tu Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia.
Who is Kingwendo? Uliza comment section watakwambia.
Kingwendo atakwambia comment section, wanajua Kingwendo ni nani. Kingwendo ndiye alinidrop guys, and I did not take it rightly. I did not take it rightly. I did not take it rightly.
Ama huyo Wendo alikuwa ametumwa na
No, Kingwendo I think Kingwendo alikuwa amepanga na Auka.
ule.
So Auka ndiye alikuwa ameambia Kingwendo tufanye hivi na hivi, ikifika hivi ufanye hivi. That's why he had to cover up for.
Lakini saa mbona afanye hivyo? Si hata angekuambia basi. Hiyo ni mbaya.
Ndio beba apatwe na nini? Unajua beba hapendi vitu kama hizo.
Najua alikuwa anataka unajua watu
Alikuwa anataka uanze kutusi.
Anataka beba aongee.
Nitusiane ndio watu waseme oh, captain sijui nini, ndio hiyo kitu iendange hivyo, lakini sasa
Uanze kusema unasikia wivu ndio hivyo tu.
Mkamba ndio hapo, mpandishe, nimemuona. Pandisha Mkamba, nimemuona akisema hapo up me. Pandisha Mkamba guys.
Kuna watu nimeweka moderator nimewapea power zote. Nimeweka.
Pandishi. Au unafaa uwatoe uweke mwingine.
Kama nitumie Rose, tuma Rose.
Tuma Rose tukuvute kidogo kwa comment section. Freedom is coming for Mkamba guys. Freedom is coming for Mkamba. Freedom is coming for Mkamba. Mkamba will eventually
Kitu yenye ni funny, Mkamba alikuwa anatoka hivi anaanza kumuuliza umeenda wapi? Imagine unauliza aje mwanaume umeenda wapi surely.
Freedom is coming from Mkamba. Whether you like it or not, freedom is coming from Mkamba.
Mwambia sijali, si mimi nafanya kazi.
Kumbe wewe ndio umenunua.
Mwoshe.
Wewe pengine wewe ndio umenunua gas.
Kwani ni
Tumesikia kukuwa na gas.
Ah,
Kama sikuwa nataka
sasa tulisha.
pendana na yeye. Huyo mnaendana vizuri, unajua wewe ni msichana mrembo. Wasichana warembo wanaendanga na watu wenye wako na sura mbaya. Hivyo ndio tuleta watoto wenye wako very good looking good.
Eh, ai. Sasa huyo msichana alikuwa anajifanya siwezi toka. Siwezi toka.
Timu Chichi. Guys, Timu Chichi muende mtafutie bwana.
Pata pesa ya birthday kidogo.
Timu Chichi muende mtafutie hata Big Daddy. Niliona Big Daddy akiwa kwa live yake. Mumpe Chichi, mpe hata Big Daddy. Chichi mpe Big Daddy wanyongange na yeye.
Eh,
Timu Chichi.
aniachie Mkamba wangu we.
Timu Chichi mpe Big Daddy, mpe Big Daddy guys.
Na babe nikuulize.
Kwanza ile siku nilisikiaga akisema ati mi nataka captain, nikamwambia he, umeona type ya captain kweli?
Ile time
Eh, jana nimemkaraga. Nikamuuliza jana, umeona type ya captain? Umeangalia gilo? Umeangalia ma exes wake?
mwambie kama ameangalia kutoka wa kwanza mpaka akuje apate bibi.
Eh, ma ex.
Akifika kwa Kingwendo afunge macho hapo, ilikuwa ni makosa, lakini aendelee kuanzia hapo.
Eh, nikajua
Alafu
Kuna mahali babe alikuwa amegonga nje.
lakini ilikuwa hiyo
Hapo naye babe uliniangusha, hata usiwe nitaja tena.
we hapo nao ulikuwa umegonga nje. Eh,
Hapo unajua, I think nilikuwa nimeenda kwa mganga sasa, hiyo mganga akanichanganya kidogo.
mganga juu we.
Eh.
Lakini anyway,
Alafu
Sasa babe nikuulize.
we ni shemeji. Eh?
Nani anaongea?
Si kuna time Chichi alienda akalewa akarudi kwa nyumba.
Alienda akakunywa Gilby.
Kwani alikuwa na nani? Najua hata walikuwa maybe waliitisha room
Alikuwa na jamaa fulani,
Ah, Timu Chichi.
wakamalizana akarudi.
Wenye wanasema hapa chini Timu Chichi.
anaitwa Dragon.
Timu Chichi enda mumtafutie Big Daddy.
Nilisikianga alikuwa na jamaa fulani anaitwa Dragon.
Anyongange na yeye. Timu Chichi.
Timu ni Mkamba, si tunajua Mkamba kutoka kitambo.
Muende mtafutie Big Daddy anyongange na yeye. Mtafutie Big Daddy anyongange na yeye.
Toke hapa. Eh, mnaweza enda kwa akaunti yake nijue kuko.
Mnaweza enda mtafutie Big Daddy guys, tumewaruhusu.
Hebu muende.
Tumewaruhusu kama Timu Chichi, muende mtafute, muende mtafutie Big Daddy.
Eh.
Team Kamba hi.
Eh,
Timkamba, hello.
Imagine Mkamba ni mdogo.
wacha nikwambie, wacha nikwambie venye mnafanya.
Mtu anafaa jue Mkamba ni mdogo.
Wacha nikwambie hivi, Timu Chichi sisi hatuna shida na nyinyi. Nyinyi wenye mnasema ni Timu Chichi guys, muende mtafutie,
Mkamba hai, Mkamba, Mkamba,
muende
Endeni mtafutie
Mkamba.
muende mtafutie mwingine.
huko.
Sisi ni timu Anita, sisi ni timu Kamba. Timu Anita, timu Kamba.
Halo, halo.
Sisi ni timu Anita, timu Kamba.
Semeni
Sasa nyinyi itabidi mmefika mahali mmesarenda kwa sababu sisi ndio sema hii TikTok. Na tumesema sisi ni timu
Unajua Mkamba aliachwa, alikosa, niliona recording akiwa live eti alikosa gas ndio akaachwa.
Captain Mkenya shasema.
Akaona mtu anapaka.
Anita, Anita fungua kamera kwanza waone venye wewe ni mrembo.
Imagine ashapata pesa and then Mkamba ako zile za tunataka
Fungua kamera Anita.
Timu Mkamba.
kupika chai na anakataa kutoka pesa. Alafu sasa
Anita fungua kamera waone venye wewe ni mrembo ndio washindwe, ndio washangae,
ngoja nifungue jamani.
ndio wajue timu Mkamba ni nani. Sisi ni timu Mkamba.
Kabisa jamani.
Unajua baby, mbona Mkamba aliachwa? Ni vile aliwaambia hakuna mchango tena TikTok.
Ah.
So huyu akauliza
Tutachanga, kwani auka yeye ndio nani? Tutachanga tukitaka kuchanga. Kwanza mimi peke yangu naweza changa dunia mzima. Idiota.
Ndio.
Idiota. Si kwani tunataka mchango?
Tutachanga.
Kwani mimi ndio captain bana.
Eh?
Kwani yeye mchango tutachanga tukichanga kuchanga. Hakuna mtu anasimamisha mchango hapa TikTok na anaanzisha. Hmm? Ai, nobody controls hii TikTok. Hii TikTok ni yetu wote. Tukiamua kuchanga hapa tutachanga bana. Kwani ni nini?
Nani ndio alikuwa anasikia tuchangi, anasikia vibaya. Kama jana nimepata akiambiwa au kakimwambia eti usiseme unataka mchango. Chichi akiambiwa hivyo akasema mwenye anataka kunisaidia nisaidie.
Tutachangia timu Mkamba sisi.
Hiyo ni kuchangiwa.
Mkamba akuja tuambie anataka mchango ya nini, tutachanga hapa. Mimi nitakuwa wa kwanza kutuma yangu. Eh, tutachanga huko bana. Ha? Na wakikataa kuchanga kwani eh, sisi ndio Mkamba bana, sisi ndio captain.
Nilikuwa hapo.
Hatupangwingwi. Anita fungua kamera. Narudi, narudi.
Acha niwashe stima. Acha niko nimezima stima. Hey, it's fun. Waluya wanakuanga.
Like it or not. Mkamba kama uko hapa tuma rose, tuma rose. Oh. Patrick Mutunga,
Yes, Mara CAPTAIN SAMMIR.
I'm officially taking over as your lawyer. From today, I'll be your lawyer.
Yes. Yes, my teacher.
Yes, your lawyer. Yes, my lawyer. Your teacher and the lawyer at the same time. Hmm?
Yes.
Sasa tumesikia rent imekuwa ni kisungumkuti tangu bibi aende.
We ni noma.
Uliacha kwa sababu una gas, una pesa ya gas.
Yeah?
Kwani uliacha kwa
Ndoa iliharibika
Eh,
sababu una pesa ya gas?
juu ya nini?
Niliachwa. Niliachwa.
Kwa sababu huku umenunua gas, ulienda kuchemsha chai na heater.
Niambie namba yako.
Naisha.
Hebu sema namba utumiwe doa hapa, tuko na pesa inatusumbua inatuuma. Sema namba bana.
07
Eh,
Chamie niingie hapa tutume doa.
18
Money is not a problem.
666 556 0718 666.
Stop misa.
Hiyo nimeweka hapo.
Babe,
Ndio hiyo.
Yes.
babe, nitumie hata yangu. Tumia yangu nitakutumia baadaye. Sitaki kuhang.
Okay.
Tumia hata yangu.
Aki, thank you, Captain. Thank you, my lawyer.
Mimi Patrick Mutuku umesikia mimi niko na bibi mwenye ako na pesa hata naweza mwambia nitumie hadi yangu, alafu anatuma alafu yeah? That's what you are. Unaona huyo mwenye ako karibu na wewe? Ah, that you look good together. You look good together.
Mkamba na kusupport na 5K.
Angalia anakutumia 5K.
Na kusupport na 5K. Umesikia?
5K kutoka from Anita.
Asante.
Eh? Mapenzi, gazi itaisha kwa hiyo nyumba. Eh?
Nini nimehang?
Gazi itaisha kwa hiyo nyumba. Tunasema bye bye bye.
Wow.
Gazi itawaisha kwa hiyo nyumba tukiwa hapa. Anita, our love, our beautiful lady.
Angalia, acha ni hang kidogo ni ku.
Angalia venye mnaendana vizuri.
Patrick Mutunga.
Watoto Umetuma ngapi baby?
Yes, thank you.
Wacha ni hang.
Confirm how much?
How much umetumiwa na from the love of my life? My lovely wedded wife. Confirm.
15,000. Thank you.
15,000 from my lit Odogu.
5,000 yangu.
5,000 from my wife, 10,000 from me.
Yeah, thank
Angalia Anita atume hapa sahi. Sisi ndio usema huku.
Yeah.
Ndio hiyo namba ya Mutunga hapo, kama unataka kumsupport, msupport guys.
Eh? Ai, We yeah.
Asipatwe na shida kwa sababu ameharibiwa jina.
Rent tunalipa bana.
Alikuwa anafanya tap tap.
Hmm?
Si Mutunga alikuwa anafanya tap tap.
Na ufanye tap tap.
Eh,
Unajua mimi you are the
Usiogope
hata
funniest guy on TikTok.
kuingia live.
Hmm? Hakuna mtu mwenye ako funny kukuliko.
eh,
You are the funniest guy from TikTok. Tunataka kukuona TikTok. Badala ya kwenda kufanya kazi ngumu ngumu hapa, we kazi yako ni TikTok.
asante.
You will entertain us. Hmm? Mtu asikutishie. Ingia TikTok tap tap utapata pesa yenye inashinda yenye huyo mwenye anakulipa mwenye unafanyia kazi.
Mtu alinitumia message hapa akaniambia,
Na kazi na Mutunga kazi ikifika imefika mwisho.
acha nikwambie baby,
Eh? Nitakuchukua kesi niko na kazi yako huko.
aliniambia hi hi, alikuwa anafikiria ni wewe.
You will make money. Mm. Watu wanatutishia hapo eti oh, eti sasa
Aliniambia hi baby, aliniambia hi, aki Mkamba hana gas, anateseka, anaogopa kuomba TikTok kuingia live.
Ah, Mkamba aogope kuogopa na kuna namba yangu. Mkamba si you just call unasema sasa I'm your lawyer.
Mkamba ulikuwa unaogopa?
My lawyer, I'm suffering. Send me money and I will send money. Hmm? Money is not a problem.
Thank
Hata ukisaka useme kuomba, kuja TikTok kuomba, kuna watu wazuri watakupea bado.
Problem is how you use it. Ai? Na waambie namba wakutumie.
Yay.
Kuna watu wenye wako hapa comment section wanataka kutuma. Kama unataka kutumia Mkamba pesa, tuambie tukupandishe huko juu. Tuko na boxes kama 9. If you want to send money to Mkamba guys, tuambie hapa juu tukupandishe, utumie Mkamba pesa ama uongereshe Mkamba na usiongee kama utumi do. If you want to come up here, hmm?
Walikuja kubeba nyota yako.
Kama unataka kukuja hapa juu changie Mkamba, kuja hapa. Mimi ninasema Mkamba is for Anita. Mtu client wangu hana sura mzuri.
Namba nimeweka hapo 0718 66655.
Client wangu hana sura mzuri, lazima tumuunganishe na demu mwenye kuna sura mzuri ndio watoto wakuwe mzuri eh? Hata hatuwezi unganisha eh?
yes,
Lazima tumuunganishe na mtu mwenye ako na sura mzuri ndio watoto wakuwe wazuri.
yes,
Anita and Mkamba, I will support you guys forever. Na Anita anatuma 5000 hapa sasa, ndio maana ameanza. Anatuma 5000.
Vile sitaki kusema vile mali yake aliniambia.
Ukipata ya Anita utuambie hapo. Ukipata ya Anita utuambie hapo. Hmm? We are here for you.
yes, my love.
Hmm? Sasa huyu ndio unafaa kuita your love. Sasa ukimuita, imagine mkiwa na yeye mnasimama hivi, you look very cute together. Eh? Sio mambo ingine. Ai. Mambo ingine hapo hapo sasa mtoto tulikuwa tunashangaa watoto tutawaita Samoei Ruto. Watoto tutaanza kuwaita Samoei Ruto.
Mwai Kibaki.
Watoto wanazaliwa tukianza kuwaita Samoei Ruto, waanze kuambiwa one time. Hapo Ndungu, hapo Ndungu, Ndungu amesema ako na pesa ya Mkamba. Hapo mtu anaitwa Ndungu. Guys, moderators, hapo Mr. Ndungu ako na pesa ya Mkamba.
Ndungu, ndungu, ndungu.
Nimempandisha kwanza mimi. Mkiona mtu wenye ako na pesa ya Mkamba mnampandisha guys. Pandisha watu wenye wako na pesa ya Mkamba.
Captain,
Mr. Ndungu,
Walichoma zile nguo ama walikuwa wanacheza?
Walichoma zile nguo bwana.
Nilichoma.
Zilichomeka.
Nilichoma zote.
Yeah.
Aha! Nakwambia juzi umelambwa.
Oh, walichoma zikaungua vizuri kabisa.
Mpaka nikafurahia hiyo
Walichoma, Mkamba alinitumia picha nikaona kesho yake zilichomeka zote, ndio kwanza imeleta shida kwa hii familia.
Uko sure hakuna ingine alificha?
Hakuna yenye alificha, kama alificha ni wengine mengine amenunua sahi.
Hakuna.
Alichoma zote, alinitumia picha nikaona.
Amenunua ndio onyeshane eti hakuchoma.
Nitakushare picha. Nitakushare picha, alinitumia Mkamba, alinitumia picha.
Sasa nataka Mkamba apate chazi ya Chelsea official yenyewe ile yenyewe. Wachana
Official.
Chelsea, Chelsea, hi.
Tunamrecruit kuja Chelsea. Eh?
Nimetuma 5K. Umeona my love?
Mkamba umepata 5K from our lovely wedded wife Anita.
Babes, umeona 5K?
Yes, Gladys. Yes.
Hebu
Gladys.
Mwite my love.
muite vizuri, muite vizuri.
Yeah.
Muite vizuri wewe.
Hey, Samila ati amuite vizuri.
Muite vizuri bwana.
Kwani kumeenda aje huku?
Ah, ah, ongea vizuri Mkamba, usilete down.
Mambo imebadilika.
Talk to your wife in a good way.
Hii dunia.
Mkamba. Unasema hivi mpaka sasa hapa ndio unafaa kutumia ile eh?
Eh?
Eh? Mkamba. Eh?
Yeah.
Eh?
Ni tamu.
Eh?
Ni tamu kuliko asali.
Ni tamu kuliko asali, sura peke yake ni tamu. Ukimwangalia hivi tu anakaa mtamu. Hmm?
Eh, na mwaga mate.
Pandisha Ses guys, pandisha huyo demo anaitwa sijui Ses. Pandisha Ses guys. Moderators, babe, moderators wako wamelala. Pandisha Ses hapa. Kuna mtu anaitwa Ses mwenye ako na pesa ya Mkamba. Guys.
Sasa tutumie nini?
Lakini babe
Pan
Watu
unakosa gasa aje na ni one call away. 1,000 bob natuma saa hizo. Umesikia?
Sasa tuma nini? Tuma Rose.
Kama
yaani unakosa rent na uko na Odogu in the house.
Ni wapi Mkamba ameenda?
Hmm? Unakosa aje rent? Eti gas. Eh? Umetumiwa 5000 from your lovely wedded wife to be wedded wife. Tutafanya hiyo harusi hata tutaenda kwa church. Hii itafanyika kwa TikTok.
Hello.
Hii tutaenda kwa church.
Tunafanyia harusi hapa kwa captain.
Hii tutaenda hata kwa church kabisa hivi ifanywe hapa kabisa hivi tukiona guys. If you have something from Mkamba guys, mtumie gift hapa.
Eti ya mchezo mshikanisho mpaka pata akienda kulala na waombea.
Unaweza gift Mkamba hapa ama unaweza panda juu mtumie do. Hmm? Gift Mkamba ukiwa hapa ama unaweza panda huku juu alafu gift Mkamba. Yeah? Pandisha Ses guys. Moderators, weka moderators wenye wako chapter.
Sasa simuoni baby.
Weka moderators, si wewe ndio unafaa kumtafuta.
Simuoni.
Moderators ndio wanafaa kufanya hii kazi. Ses tuma gift, tuma hata 100.
Yake nani moderator?
Ses tuma 100 nikuchukue mbio mbio.
Tumia Mkamba, tumia Mkamba.
Ses tuma 100 kwa mtu yeyote hapa juu nikuone. Ses tuma 100 ama tuma hata flower.
Huwezi hapo Tess.
Eh? Ses tuma kitu yeyote yenye inaweza kuleta huku juu nikuone.
Tess huwezi muap. Babe nimemuona lakini siwezi muap, imekataa.
Akufollow kama haja kufollow akufollow. Kwa sababu hawezi mu up kama
Amenifollow lakini imekataa. Kama akaunti yake ni private.
ako wapi, mimi sijamuona. Sijamuona mimi hata ikiwa private wewe ndio host unaweza mpandisha. Sijamuona. Sijamuona mimi.
Nimemuona lakini imekataa.
Ako kwa request.
Ako level 25. Ametuma gift nikamuona.
Yes. Atume gift mimi nimuone, nikimuona mimi nitampandisha. Access ako wapi? Hebu tuma request ya kupandishwa.
Tumia Mkamba gift.
Ndio huyo nimemuona.
Mkamba ameenda.
Oh, hawezi muapo ako private. Tess, hebu tuma request ya kuapiwa. Tuma request, nimekuona hata mimi.
Mkamba ameenda.
Ameanguka, ameanguka. Tuma request guys. Tuma request guys. Tuma request. Tuma request guys. Huyo nani alikuwa anaitwa Ses. Ses tuma request alafu nikupandishe. Na usikuwa hapo umetuma request na utaki kutuma do. Nikupandisha hapo uanze kusema ulikuwa unataka kusalimia Mkamba. Hmm? Tuma request guys. Na simu yangu inaisha moto hivi nikiwa hapa nimeangalia. Damn it. Mimi naweza anguka anytime but nikianguka nitarudi na iPhone. Mkamba, hebu pandisha Mkamba, amesema amepanda. Pandisha Mkamba.
Sioni Mkamba.
Mtu anapanda anatuma do. Let's support Mkamba guys, ameharibiwa jina unaona?
Yeah, let's support Mkamba guys.
Guys, let's support you.
Let's support Mkamba guys. Kama uko na kitu ya Mkamba akipanda huko juu mchose mtumie tu. Mtumie tu tukiendanga guys. Mtumie tu tukiendanga.
Eti wameblock Mkamba.
Mkamba ameanguka.
Eti ameblock.
Mkamba ameblokiwa na nani? Siangalie kwa blocklist.
Angalia kwa block list yako. Maybe pengine kuna moderator amemblock. Ingia kwa block list yako angalia.
Simuoni.
Na basi atablokiwa, wanadanganya. Ameanguka, wacha nipigie simu.
Eh, ameblokiwa.
Na nani?
Sijui.
Sina kuambia hapo moderator mwenye amemblock.
Nimemunblock.
Kuna moderator mwenye mweka hapo takataka, watoe wote. Toa moderators wako wote.
Acha niwatoe manyungurusi ya shetani.
Watoe hao wote. They're just evil people. They pretend to be your friends but they are your enemies.
Hawataki Mkamba asaidike.
Watoe wote hao ma moderators, watoe wote.
Ati ameblokiwa.
Unaweka toa wote
Nimemtoa.
Anasema
kabisa. Nipake mimi na wewe na Anita, uweke Anita na Mr. Ndungu, tuta moderate sisi wenye tuko hapa tuna Mkamba muweke. Pandisha Mkamba guys. Pandisha Mkamba guys. Ukimwona Mkamba hapo mmemwani block.
Eh,
Yaani hawataki Mkamba asaidiwe kabisa.
Eh, alikuwa ameblokiwa.
eh.
Hawataki asaidiwe.
Si watu, kwani ni kina nani hao? Guy, watu mko na wivu.
Hawataki Mkamba asaidiwe kabisa, yani it's by fire by force sasa Mkamba ishe. Hmm? Haya ya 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 ya.
Hii ni kubaya.
Maajabu ya Musa. Maajabu ya Musa guys. Hmm? Maajabu ya Musa. Mkamba hataki kusaidiwa kwa ile hamtaki guys, mpandishe Mkamba guys, mpandishe Mkamba. Kuna pesa zake hapa guys. Kamambo hapana, Kamambo si moderator wa babe. Mnawekelea Kamambo pia nyinyi. Kamambo is actually a good friend of Mkamba. Kamambo is very good for Mkamba. Kamambo is the one only person who ever wanted good things for Mkamba. Mkamba, hebu panda huko juu. Mkamba kwa wapi? Mpandishe. Hebu nimpigie simu. Na huyo says ametuma request guys.
Nimemunblock.
Okay, nitamwambia atume request basi. Nitamwambia atume request. Hebu nani ako hapa? Nani ako hapa? Nani ako? Sasa sijamuona bado, imagine. Mkamba kama uko hapo chini tuma flower. Mkamba tuma flower.
Ati analia. Nani anasema analia?
Acha nipigie Mkamba simu guys. Nipigie Mkamba simu, naweza kuwa unajua watu wamemdanganya, wameambia tumemdrop.
Ati anasema he is blocked.
Guys, pandisha says. Unajua mimi namuona says MK but siwezi mpandisha.
Mwambie anihaku na akaunti yangu ya Lumira arudi, tumerudi.
Says lazima utume hapo request. Lazima utume request. Tuma request says. Tuma request guys. Says kama unataka lazima utume request kwa sababu hatukuona ukituma flower hatuwezi kupandisha. Haitupi hiyo option. I think uko private or something. I think uko private or something kwa sababu mimi sikuoni kabisa. Najaribu kukuapisha huku kwa kukupandisha huko juu ukiwa kwa umetuma nini gift haitaki. Haitaki kabisa. Guys, Mkamba I think ako live yake. Mkamba anakam. Kama anakam basi tutamngojea. Kama anakam tutamngojea. Kama anakam tutamngojea. Anakuja. Okay. Hebu ambia guys, ambia huyo.
Ati anasema ameblokiwa.
Anakuja, anakuja, nimemwona live akisema anakuja.
Okay, huyo says, sasa huyo says Emi America ndio huyo. Emi America is my good friend.
Yes, my love.
Wacha nipandishe Emi America. Emi America is a good friend of Mkamba. Emi America nenda mambo.
Kamba.
Hi, Captain.
Emi, mambo. How you doing?
Poa sana. I'm doing good.
Mimi bado ni lawyer wako, mimi bado ni lawyer wako.
Mimi
Nimeresign kutoka kwa AUKA, lakini wewe mimi bado ni lawyer wako.
We lazima ukuwe
Kataa kuchangia Mkamba mpaka akaachwa. Jamani.
We lazima ulikuwe lawyer wangu.
Mimi bado ni lawyer wako lakini si wa AUKA. AUKA allowed me to be disrespected yesterday and I did not like it.
Kuwa lawyer wangu. Kuwa lawyer wangu.
Mimi ni lawyer wako going forward. I will be there for you no matter what until siku na wewe utaamua ni disrespect, then mimi vita yako nitapigana, vita yako ni yangu, niachie. Ukiona mtu anapiga vita, Wajia mimi ni I will defend you. Don't worry about it.
I will never disrespect you. You know that.
Na ukiona mtu amekutusi usipigane, unasema tu hiyo naachia captain adadhiri na yeye. Na I will deal with it within hata mimi huwezi kuenda kunitoa ndani kwa sababu nitapigana hizo vita na akili ya lawyer. Siwezi pigana vita yenye naweza niweka ndani. Napigana within my jurisdiction.
Thank you.
Mkamba, pole, kuna mtakataka hapa alikuwa moderator amekublock, pole.
Gilo mambo.
Hi,
How are you? You look beautiful.
I'm good. Thank you.
Hi. Hi, hi Anita.
Mlikataa kusaidia Mkamba akaachwa jamani.
No, hatukukataa. Nini mbaya?
Si mlisema hakuna kuchangiwa.
Mkamba, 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 rent ni how much?
Ni Ndungu.
Mkamba,
Aliachwa bila gari.
Mkamba, rent ni how much?
10 10K.
Oh, so hiyo yenye umepata unaweza lipa rent one month na upate ya chakula.
Eh, asante.
Eh, tutakuchangia bado hizo pesa ingine. Guys, kama if you have something for Mkamba, I know Mr. Ndungu
Ongeza, ndaongeza in a few minutes.
Mr. Ndungu atakusaidia hapo. Of course in America is your mother, huyo unaweza mpigia siku yoyote. Huyo si mtu wa kwanza kuambia mtu atuma hapa. Huyo atakusaidia anytime you need her. She doesn't care. She will always be there for you. Amekutoa mbali.
Exactly.
We.
Na kama if you have money for Mkamba guys, tuambie tu tukuaepishe. Kuna boxes kama tatu hapa chini zimepaki. If you have money for Mkamba, sema tu up, tuma request kwanza. Si hata up, tuma request. Kama uko private, tuma request. Kama hauko private, tutaku up tu hapa kwa comment section. Wenye wanasema up, sisi hatuwezi mu up cause mimi nimejaribu akituma. Lazima atume request guys.
Nimemwap.
Babe weka Emi America na Mkamba ndio amepanda. Sisi hebu ongea na Mkamba, ndio Mkamba.
Sawa.
Moderator.
Mukamba,
Yes, sex.
Mkamba sasa
Yes, kwa sana.
wati watindata
Nesa vyo.
Nesa.
we museo
Ene musea.
Kai nene viwisi Kikamba, ongea Kikamba vile inaongelewa, acha kujifanya ni nini, tutakusupport, okay?
Yes.
Sasa mtumie hata ya kununua sukari.
Yeah, I just woke up. I just woke up, nimetoka night shift na kula breakfast nioge nilale, but nitakuwa na support. Umesikia?
Asante. Thank you.
Thank you so much. So sasa utamtumia ngapi ndio tujue?
Mm. Ni wewe
Yes,
tulia tu captain. Anga, ande an inbox namba na jina yake. Si unajua Sendwave lazima tukue.
Utamtumia ngapi?
Sina M-Pesa. Let me think about it.
Yeah.
Nitamsupport vizuri captain.
Utatuma ngapi ndio tujue? Unajua hapa tunasemanga ndio mtu tujue tumemsaidia how much.
Yeah.
Utamtumia ngapi baby girl?
Nitaangalia tu saa hii captain.
Nimeweka namba ya Mkamba hapa juu, unaiona? Mnaiona guys?
Hatuioni, hatuioni.
Acha niandike na jina basi.
Andika na jina. Hatuioni hata hiyo namba bado.
Mkamba ulike inbox yakwa undumia sitwa yaku na uindumia namba yaku ya M-Pesa.
Mwandikie kwa inbox.
Umesikia?
Eh, nimehapo Naomi pia anasema guys, mkituma mseme ni how much ndio tujue.
Mkamba, uniandikie jina yako, niandikie jina yako ya M-Pesa na uniambie your full M-Pesa name and number.
Oh, mimi sioni. Wanasema iko, wanaiona, wanaona namba, mimi ndio sioni.
Kwa private.
Wanasema wanaona namba.
Iko.
Kwa private.
China anaitwa Patrick Mutunga, anaitwa Patrick Mutunga.
Acha nimwandikie. Acha nimwandikie amtumie.
China ni Patrick Mutunga. Naomi, Naomi, talk to Mkamba.
Okay, Captain, let me write it. Calm down, let me write it.
Hi.
Patrick Mutunga.
Naomi, talk to Mkamba.
What's the phone number?
Hi, Mkamba. How are you?
Bye Naomi.
And the rest, how are you guys? How are you doing?
We are good, we are good Naomi.
That's good. By the way, mi ndo nilikuwa nibuyie Chichi nini fridge.
Aha.
Lakini sijui mbona akili yangu ikakuja. Ah, acha unakumbuka Mkamba tukiongea?
Sasa nunulia Mkamba haki please. Nunulia tu Mkamba.
Yes.
Eh, akili yangu ikakuja.
Sasa nunua tu.
Alafu ananitumia message ananiambia, oh, nimechange mind, nataka kununua bale, nianze kuuza manguo. Alafu ananitumia, yani alikuwa tu ananiconvince nikakuwa so confused.
Nunulia tu Mkamba haki. Nunulia tu Mkamba please.
Yeah.
Mkamba is the real chi.
Nita So for now nitamnushia 10K.
Ndio mtu wetu. Okay, thank you so much.
I hope itamsaidia.
Thank you, thank you Naomi. Ai.
Thank you mama.
Mkamba sijasikia ukisema thank you.
Thank you Naomi.
These are your people now. Unaona venye unapendwa hapa. These are your people. Naomi, thank you so much.
Nafaa mwafollow, hata nyinyi mnaweza taka usaidizi siku moja mwapate.
Naomi, thank you so much. You are amazing. You are an amazing lady.
Anita ametoa 5000.
Oh my God.
Umetoa nini unasema Anita?
Anita, our wife. Mimi I'm voting for Anita mpaka wapendane mpaka wazae watoto. Kwa sababu they look good together. Hata we Naomi, shwari. Si mwanaume mwenye ako na sura mbaya anafaa kushikanishwa na mwanamke mwenye ako na sura mzuri. Ndio watoe watoto wazuri.
Si ndio?
Opposite attract each other. Opposite attract each other. Sasa kijana yetu hapa sura yake lazima tumtafutie mtu kama Anita ndio watoto wakuje karibu kidogo, kwa sababu unajua Mungu hafanyi makosa. Sasa alitupea Mkamba venye Mkamba ako, lazima tumtafutie Anita na bado akatengeneza Anita for Mkamba. Hmm? Yeah. Yeah. The drop Anita.
So mi nilisema
Anita will never be dropped. You now you can wish, guys. You can only wish. You know, hata na wa mute hapa idiots. It drop Anita is not going to be dropped. You can wish, but it's not going to happen. Hiyo nao mwachane nayo. Hakuna mtu anadropiwa hapa.
Kama mnataka adropiwe mtume 40,000 kwa hiyo namba ya Patrick Mutunga.
Ah, 40,000 hata iwezi toshana pesa yenye Anita ametuma.
Kama unajijua ni mrembo na mkamba.
Anita ametuma 5000, watume 1 million ndio naweza drop Anita na hiyo 1 million napea Anita 500K.
Na watu msinikujie inbox tafadhali.
Watume 1 million ndio Anita dropiwa hapa. Otherwise nothing is going to drop.
Mfollow Naomi,
Naomi,
Acha
mama wetu.
guys, guys, follow
nikutumie sahi. Sahi.
Sawa mama.
Naomi if kama unaona these are the people who help people here on TikTok na wajulikani. Naomi, ai. Naomi for life, guys. Support Naomi. These are the people akina Amy America, akina Sis, like these people they come here na wajulikani. These are our people. Hmm? Watarudiana. Wakirudiana nitajua Mkamba amerogwa, lakini ni sawa bado kwa sababu nitajua tu ai sasa.
Wataachana.
Pandis ame request. Hebu pandisha Shani.
Kama unauliza, kama unamwaga mwaga, lakini usituambie.
Apande hapa, twende nalo. Wacha ni deal na sponsor sasa. Wacha ni deal na sponsor. Sita deal na mtu anaongelelea, anatoa maneno hapa, anaenda anachukua hapa, ana threaten huyu, ana
Na they just tell her the truth.
Hey, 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 guys, shut up.
I will not.
Nyamazeni, nyamazeni. Can you shut up?
Huyu naye ni nani anashautia watu? We, usitushautie hapa,
Sponsor.
Hapana, hapana.
hatusaidii.
Ah, ah, sitakubali.
Idiot.
Wewe shuka.
Takataka hii.
Idiota, sponsor mjinga, hauna akili, unabebewa akili.
Kwani sisi pia unatulisha unakuja kutushautia hapa? Masponsors wa kucontrol. Idiota takataka wewe.
Pumbavu, mkunduze.
Wewe uona unatubuyia fridge hapa unatulisha ghasia hii.
Unaongea nani hapa wewe? Hii sponsor ni mjinga sana, imebebewa
Atija bade dogo.
Unatukana nani hapa?
akili. Wewe unakulwa na huyo Sara in the name ati anani kwenye ulikulwa na Mafla ndio utakulwa na huyo Sara jinga hii.
Ghasia. Takataka wewe. Look at this idiot. Come here with fucking decorum.
Mkunduze. Unadhani unatubabaisha sisi?
Chieta. Ala. Ati huyu ndio sponsor.
Pumbavu. Sasa nyamaza vyetu.
Unanyamazisha mkundu yako.
Waambie hawa ni wale wanaenda kuibia watu huko majuu, wanatafuta wamama wako na special kids kwa huku kwa mtandao ndio waweze kuboronga hii pesa huko nje.
Huyu anatafuta clout.
Wanakuja wanakuwa na ile budget ati wanasema wana support huyu. Wewe niko rada yako mbaya, ile chai niko nayo huwezi mama, huwezi maliza.
Nani anauza mandazi?
Anakuja kutafuta special moms,
Ati
Mafla tuletee
unatafuta umerekrutiwa na
anatushautia hapa.
mandasi.
Sara wewe. Umerekrutiwa na Sara huko kwa ground. Mwende mkarokote special moms ama mkarokote watu vilema.
Macon women.
Mwende mkaibie pesa huko kwenye mnaibia, mnajidanganya hapa, mnakuja kusaidia watu na kumbe mmewaweka kwa list. Mnakula pesa in their names na watoto wao. Pumbavu.
Na amekujaje na spidi hivyo?
Ati shut up. Kwani ni fyetu?
Ati
Kwani sponsor ana decorum?
Pia kuniletee.
Kwani ni fyeu? Idiota.
Nadhani mimi ni mjinga nikiuliza maswali hapa.
Hauna decorum? Shautia wale watu unalisha bana. Idiot.
Kwenda huko. Asiniharibie siku.
Haya, muap nadhani ashaelewa, atatulia muap sasa anaweza ongea.
Hayuko hapa, anaapiwa nini na hajatuma request.
Yuko amesema up.
Apande hapa na heshima.
Akuwe na decorum, akuwe na decorum
Akuje ajue
Apande hapa na
tu.
hapa hakuna mtu ananunulia fridge, hakuna mtu anamtambua na amejileta.
heshima. Nani analisha hapa?
Simple.
Kanyo isewacho kamano.
Kwanza mjinga amekaliwa kikao, amekaliwa mkundu hawezi breathe. Unaniambia nini wewe ati nyamazeni, nyamazeni? Wadhani sisi ni wale unaendanga kutumia hizo 80,000 unawadanganya. Si wewe umeborongo hapo na Mafla amekuboronga, amekuboronga. Sara ametake over. Ama mnadhani hatujui mchezo ya town wewe?
Ende ukaletewe ma street kids huko wenye Sara na okotanga huko, akuletee uende ukapeleke kwa list
Anasema up. Shanice, wewe hebu request. Anasema up.
na come slowly.
Akuje tu polepole tutamsikiza.
Aya, wacha nikuje na upole basi. Mimi nakuja hapa kusema hivi, mimi sitaki fight na mtu na hakuna mtu ananisupport kwa wale na support. I do it with all my money. Na kama uko na chai yangu na Mama Sean, I'm ready for it. Na niko na evidence everything. Thank you.
Shuka chini, hakuna kitu unaniambia. Ah, huku kwangu haizi tumiwa kamera, siwezi fanya mtu hivyo.
Sasa amekuja kusema nini?
Hebu nitafutieni chai ingine, tutokeni huko.
Ati mtumie kamera, lakini comment section.
Wakisaidia Mafla walikuwa wanaona Mafla ni anakaa zuzu, wakaona anajua kuwaboronga, ndio wakaondokea. Hmm? Haya, wenye mnataka kusaidiwa fuateni, ndio huyo Shanice, mmemfollow? Nani mumfollow? Mkaeko kwa list. Haya, leteni chai ingine.
Ati mbu shut up, eh? Who the hell is you shutting people down, baby girl? We don't even know if you're talking to AI. Nakwambia, not before my fridges were invented, we've been surviving and living and with all those fucking motherfucking fridges. You're not saving humanity, my friend. Oh, don't ever do that again unless ni uko mali una rabwa mukudu, my friend. Sisi tutakupiga ngeta na chukua hizo do zako na hakuna kitu utadu, idiot.
Unasema unampiga ngeta na unampa sweeping na unachukua pesa unaambia tuonane.
Hizo tushiriki shiriki tu wake tunamsumbua, hajaona doo, unasikia? Hizo tupeni zake tutamweka ngeta na tuzichukue na kuja liapa TikTok na tena atafute Lady J akuja ajifanya ndaka kumsave tena amuoshe na kuna something she will do kwa vireji yenyu. Hakuna watoto wako na manini huko zinaitwaje vinembe hizi zinaitwa sorry jiggers. I mean, the better things people can put their money on. If you coming to these spaces to buy people fucking fridges, I mean, fridges are luxury. Look for people that truly, and I'm not saying sibuy to my fridge manzi. What I'm saying is this help for traction, for fame, for visibility, for your weak egos. Ah, pelekeni mafala, right? There are people doing a very amazing things on these spaces to people who truly deserve them because they do them from the heart, not people that are doing them for marketing, for fame. Ati unakuja hapa na unatushautia. Hebu leta hiyo sura yako kwanza tuone kama we ni mtu kweli ulikuwa pale at front of the class teacher akifundisha ama ulikuwa monitor unaandika nini noisemakers unakuja kutushatia. We are noisemakers bana. You cannot come and shout at us. So disrespectful woman. Kwanza wacha nikutafute ni block mukundu yako.
Nimeona akiandikiwa hapo Lady J anamtafuta. I don't know kama Lady J anamtafuta. Lady J, there is your client. Chukua mama wa kuboroka.
Lady J, Lady J chukua hiyo sasa.
Endeni mwambie Jacqueline tuko na client wake hapa.
Shanice atamsapotia watoto kwa ground. By the way, guys, I'm not lying.
Atamsapotia watoto kwa ground, watoto wanunuliwe uniform, mabinti zinunuliwe, watoto wakule na pia wapelekwe outing. Kwani ni kesho? We have sponsors around here looking for people to support. I'm telling you, their kids hawajaitoka Ndhiwa wakenda mpaka Kisumu, my friend. Hawajawahi ride kwa gari. Eh? Ukikodesha ile gari, Lady J anasema alikodesha hawa watoto. Unajua anasema leo alikodesha gari from nini Kisumu to Nairobi just by herself. Akalipa hizo sita kwa Sampa. People wanajua Sampa ni hizi like minibuses from Kisumu to Nairobi. She paid every fucking empty seat. Sasa wewe utalipa hiyo Sampa, watoto watolewe Ndhiwa waende Kisumu, wako na Kisumu town, eh? Waone Kisumu City, the cleanest city in Kenya. Na si ati najigonga kifua, my friend, hakuna town safi kama Kisumu. The only town where fish inatoka pale, unaenda kwa lake hivi unanunua from right from lake, but you are paying more expensive than mtu anapelekwa hiyo fish pale City Market because you know what? Luos and they don't even bargain. Imagine unakula umeka hivi kwa seafront like fish inatolewa pale, unaambiwa fish ni ngiri 3, my friend. Hiyo fish ukienda kukulia pale City Market ama Kenyatta Market ama wherever ama pale Kibera utalipa ngiri moja. I'm telling you because Luo is a lifestyle. Danke.
Danke schön. Haya, leteni chai ingine tutoke huko kwa ya Sara. Tushamalizana na Sara. Wacha sasa nikuambie. Apparently huyo Sara ana threaten huyo special moms. Anajua kwa nini anamthreaten. Huyo pasta ni bonoko, ni pasta bully, ni pasta akomboka. Simple and clear.
Na usisahau huyo pasta ni mkafira. Kuna siku alisema Wajaluo wasisaidiwe kwa hii app, guys. So definitely, yeah, this woman is fiery.
Sasa ona.
Like she's so fucking fake. You know, she's coming here pretending.
She's bullying that woman.
You see, absolutely. Who doesn't know her? Preacher for when it suits. She preaches water but drinks wine. So hata hapa hizi vitu nakuja zote ni kujisafisha landa.
Na apparently anatumia hao, unaona hata Facebook alianza na kusema sijui anasaidia machokosh chokosh nini, ati anasema alimjua kitambo. Ulimjua kitambo na akakikimbilia TikTok kabla hata umfikie. Venye Mafla tu alimjua huyo mama, ndio pia yeye alimjua. Mambo ya ati alimjua kitambo ni wapi? Koma. Kwani hawana ehe, hiyo ndio swali. Wacha niwaambie. Hawa watu wanakuanga, nimewaambia wanakuanga wameweka list ya watu. Wanaenda wanaboronga pesa huko, wanasema wana support hivi. Sasa unaona hiyo kusaidiwa free, umewatumia video, wanachukua hiyo video wanapeleka huko. You see, I moved her to a nice apartment. I made sure she's na sasa hizo ndio utaachwa mataani na apartment yako ya matakataka. Umefanishiwa nyumba na hivyo ndio yeye anaendelea kukula pesa budget na jina yako. Yeye wewe unapata njugu. Wenye mwingine alikuwa anaitisha mpaka documents za watoto special.
Unajua what this Kara actually Sarah is doing, she's basically marketing herself, right? She comes out here as someone that stands for the needy and the weak and all that, so that any other sponyo chini ya maji aende amtafute. I mean, huyu ako biashara akomboka. Come on, let's call a spade a fucking spade. So I think, I mean, Mafla, of course, Mafla pia also being Mafla, but I think now wanatumia Mafla kufanya nini for PR and whatever and making her look like she's very ungrateful, this kind of person and all that, because I understand that Sarah was really against nani kusaidiwa mpaka anasema ati hiyo washing machine utaweka wapi? If someone wants to support me, hata hiyo washing machine ikawekwa kwa roof yangu shouldn't be your business. You should not be patronizing me, asking me if it will fit.
Exactly.
If I want to put the fucking washing machine under my bed, I'm on top of my bed.
Even on, on top of your head. You just give the money.
Exactly. I mean, someone is blessing me.
Atadecide kenye anataka kufanya.
So why are you kind of nikitaka kupeleka kwa pichali yangu ama kwa boyfriend wangu ama nikateka nikapo chini ya stairs, why should that bother you? Unaelewa?
Mm.
Oh, come on. Guys, people out here pretend to be mimi wacheni nikuwe mbaya unapologetically. So I don't have to come and zurura. Unajua, no wonder she's all over the place wanting to explain herself.
Even that recording hakuna kitu nilikuwa nasikia ikiwa nini wanaelezea hapo. They were not going to the point that was more important. Yeye anapeanaje?
Did you catch there's something she said?
Eh.
Ati watu wengi unaniulizanga kwa nini mimi sitaki msaada. That's a very deep reverse psychology.
Eh. Na umesikia ameconfess hapa nini? Amesema ati yeye ati bosi bosi mpaka anaita sponsor bosi bosi, kumaanisha anakulanga vinono, si amesema?
And it's fair, it's okay because mtu anakula kama anafanya job. That is absolutely fine. Hata mimi siwezi fanya kazi ya ujinga because if you look at her, she's also needy. There's a time alikuwa na complain watu wanapeleka gifts places zingine wamletee gift, unaona? So that should tell you that she wants what everybody almost on this spaces want, right? But hakuna haja uharibie mtu, unaelewa?
Eh,
Vitu kama kwambia mtu are greedy, everybody's greedy. Greediness is so relative, right? If somebody is offering to support me, you as a person has no mandate to come and say how big or small, baka una describe my fucking toilet.
imagine.
Wicked.
Imagine. But na hata hakufika kwa ground. Alafu nikimuuliza mbona hukufika kwa ground, ati hivyo ndio sikufika ndio nisiambiwe nimeharibia. But you are going there to survey where the machine can fit. It was just a simple thing, go and fit. It was not you going to see how the house size iko. Mpaka anajua choo ya Mafla ni bafu na choo. Inaweza kuwa kona ingine ni kubwa, labda hata anataka kuweka washing machine kwa corridor. Anyway, we move.
Haya wadau, Lady J amefika wapi na machai zake za makoti? Haya, kuna chai nimesahau. Hebu nikumbusheni kupendwa raha. Kuna kitu naweza kuwa nimesahau. Ati jamanini mna choku tukome. Da, kuna kitu naweza kuwa nilikuwa nataka kukava na maybe nimesahau. Oye, nisikakuwa nimesahau kitu.
Naona tumekava cover ama labda tupewe nyingine. Naona tumekava cover almost.
Sitaki kuwa na hii ya Kanyamuyo ilishaisha.
Leo unajua ilikuwa ni Mali Safi na Lady J ndio walikuwa wana trend kutoka jana usiku na ndio tumeamka.
Na ya Queen ilipika wapi usiku? Walitatua Queen.
Unajua Mali Safi hata mbali na ile DJ ametrend na kuna mama alipanda akamwomba maziwa akamshukisha na matusi mengi. Ametaradadi mpaka huko gossip nini Nairobi gossip.
Haya, amepostiwa mpaka Nairobi Gossip.
Eh.
Mwambia vibaya, lakini mali safi. Lakini huwa simuoni kama ni shoti wangu.
Si unajua mali safi anakuanga
Alimwambia nilikuwa hapo ukipanua miguu, nilikuwa nashikilia miguu kidunywa, toka hapa.
serious.
Amemwambia akiamua umeso ni kama kichwa chake huwa ni kizuri.
But that's rude. Hiyo ni kuwa rude aki. That is so rude. Aya, amesema by Friday Malisafi atakuwa ameshikwa. Ah, Lady Jacqueline unacha nini na yeye na stori zake za jaba. Wacha nione kama nilikuwa nimetransfer ya kitu tujakava. Oh, Diana alikuwa live. Kigi, hiyo recording nimeiona wapi? Diana alikuwa live. Nini alikuwa anaongelelea? Alikuwa anaongelea kitu poa. Yes baby. Alikuwa anaongelea kitu ya mama.
Leo
Eh, leo alikuwa live.
labda kama labda tu
Amekaliwa na kikao ya JB. Wasichana wa JB wamemkalia. Wewe koma JB. Sijui nini amesema ya JB. Maybe JB ndio atafungwa nayo live.
Ah, sasa mimi sijasikia.
Nilikuwa nimeiona, wacha niwaekee. Ai, kwani hii relationship ya Steve Nice na Hana tena wanaongelelea Sheri lati bado wanaongea. Ah, vitu zingine ni ujinga. Ah, ndio hii. Ah, huyu anaongelea mambo ya kuzaa. Napiga forward.
Hakuna mtu atafanya hiyo kazi, ni nyinyi tu. Oneni figa, cheki figa.
Wachaneni na Kapunye, wacha akae pande yake. Hakuna kitu ya maana anasema. Anyways, Abanas addressing Boscan. Ah ah. Abanas nini walifanyana tena?
What is the complaint about?
Kwa nini umecheza kuhusu amba
Analyze Boscan kuhusu ile si umecheza aki kuhusu ile venye Boscan alikuwa anasema Auka, yeye pia ametoa
yeye pia ametoa opinion yake.
Oh,
opinion yake.
oh, yani, oh, okay. Amesema alisemaje kama mlisikiza niambieni.
Amesema tu hivyo hivyo, kila mtu ako na content yake na ukana maneno eh.
Oh.
Alafu akasema pale venye Auka alisema uzuri, Auka alisema hata kujibu, Auka alisema atajibu wenye wako na degree na master.
Ah, alimwambia hivyo.
Alisema alisisitiza hapo Abandas.
Ah, okay. Nimeona sahi by the way.
Ni hivyo tu.
Sikuwa hata na unajua uzuri wa Eunice anekanga caption unajua nini inaongelelewa so you decide kuingia ndani ama kukosa kusikiza. Anyway, sina la ziada. I think nimecover most of the chai za leo unless kuna kitu na try kufikiria haraka haraka. Haya guys, muliona hiyo story ya watoto ati kwa dom zao walikuwa wamewekewa CCTV?
Ya CCTV we hey.
But unajua hiyo kitu ni questionable sana, you know why? Pia sisi huku Waislamu Middle East hawaekangi kamera kwa bathrooms na place kama bedroom, hata kama ni
Why? Ehe. Bedroom hawaeka, wanaweka nje, wanaweka nje, nje
nje na maybe living room area. Eh, hiyo kitu mi by the way ilinishtua, kumaanisha walikuwa wanaona watoto wakiwa uchi.
wakivaa. Imagine.
Ai,
Ai, hiyo ni tabia mbaya.
Na je, ule mtu ako pale kwa CCTV kama ni mtu hata labda hata kama ni mwanamke, si labda ananyonga, mwanaume si ananyonga pia? No, in the life we, okay, I, maybe
Ngoja venye kulichomeka hiyo kamera ikushika moto jamani. Eh, hii ni Kenya.
si moto ilikuwa I think the other side, but mimi ni weird.
Na uliona huyo msichana mmoja alishikwa pale akiwa kwa generator pale, huyo mwenye alikuwa yuatembea.
Nitumanie hiyo sijaona. Maybe ni kama ni trauma itani stress sitaki kuona.
Ah, sawa, wacha isiku stress. Ye naye sura imemtoa kabisa.
Eh, sitaki kuona mtoto akichomeka aki.
Ah, ye ndo alikuwa ameenda tu hapo kwa generator, sita alikuwa anachomeka, kamera imemshika akiwa hapo kwa generator.
Lakini uliona wale watoto wakitembea hawako
Wale wa kutembea niliwaona.
Hawafichi uso.
Kuna mmoja alikuwa anaficha. Huyo ni mbaya huyo.
Oh.
Lakini ni wajanja, mbona walienda wakachoma pale kwa mlango?
Unaambiwa Dennis, Dennis, unaambiwa ya generator ni shule different, sio hii ya wasichana.
Oh, okay.
Mi sijaona but mi hata hiyo nilia sikumaliza yote, niliona tu ati wanakimbia. Haa, nikazima. Sitaki stress nikilala. It's sad. It's very sad.
Ati waeke, sikia wanasema eti waeke tu paka kwa bathroom CCTV.
Ai, hapana, huyo ni
Eh.
ati hawajasema waweke mpaka no, tembo haziwezi ekwa. Come on. Are you a pervert? Are you crazy? We ni mwanaume ama ni mwanamke? Ng'ombe hii takataka. Kwenda huko na mapervert mind yako. Tangu lini ukasikia kamera zinawekwa kwa nini kwa bathroom? Jinga hii kinyongi master. Haya, wacheni niwaeke hii ya nani, tusikie venye Rachel alikuwa anaongelesha hawa, tufunge nayo hii. Rachel alikuwa anaongea about Cheryl.
With that? Like literally show, tell me what's wrong. Not a wrong answer. Like that's not a wrong answer.
But unapata kwa relationships mingi unapata dem ndiye anapost sana. Truth be told.
What's wrong with that? Like literally show, tell me what's wrong with that. How is that, munasema ni red flag? What the fuck is what's like what part? What part of that is a red flag to you? Like I feel like most of people don't even understand what love is. That they are so mixed up to a point where they have trauma that it's hunting them, that even somebody showing affection, like showing interest to them already wako hivi because they are still judging this person based on something that happened in their past. You have to move on, you have to let go, you have to have a fresh start and not think things based off what happened in the past. I swear to God. Aki ya Mungu. Otherwise, life is gonna be too short for you guys. Life is too short for this fucking shit. Aki.
Hiyo nayo itabidi tu wazoee. Mtabidi mzoee mapema ndio best.
Thank you.
Ah, utazoea.
Thank you.
We, makofi makofi kwa the Stevens, the Stevens. Kichwa kubwa, kichwa pombe. Oh, sorry Hana.
Wewe mwenyewe si umevaa kofia. Wewe mwenyewe si umevaa kofia ufiche kichwa. Sasa ungekuwa na kichwa iko kubwa, ungekuwa umevaa hiyo bonnet. Umboa hii.
Asiana najisikia.
Nilikuwa tena unitusi.
Wedding ni when?
We, very soon.
Wedding ya Rachel iko June 24th.
Tena date imechange.
June si ni iko 24 days from now ama?
Wachanganye.
Si leo ni the first.
Eh, alafu mtu wake alikuwa amesema tunawezana kwa kina Rachel next week. Mimi na Bansi na mabeshte wa Rachel, ule dem mwenye alisimamia harusi na yeye. Na mimi nishaambia watu.
Umemaliza maswali? Because this is the last time I ever talk about this whole shit.
Nimechoka na hizi vitu. I don't know why people are so against it. Like I don't understand, like what's the hate? Where is the hate coming from? Like how would you hate something on
See nice. I think vile Hana as in Hana anakupenda. That one I know. Na mnajua. Mi nawajua. We talk a lot sana behind the tent. So mi najua mnapendana. But people judge Hana a lot because wanaona zile vitu zina Hana anafanya, maybe anakupost sana ama vile anaongea. And jana niliwaambia that Hana sometimes mnamchukulianga serious vitu anasema na zingine uanga ni joke. And muliniambia sometimes si jokes, zingine ni expensive joke and all that. But personally mimi naelewa Hana kushinda wengi wenyu, unaona. But Hana, sisi madem, sisi wasichana ndio sisi ndio tunaonyeshananga ile love sana, ile affection sana, especially hapa kwa social media utapata dem ndiye anapost hata kushinda mtu wake. So hiyo kusema ati Hana ni yeye ndiye anapost mtu wake, mtu wake apost, elewa that Hana ni mwanamke na dem na mwanaume si mtu atakuwa na post every day. I think hata Steve amepost Hana.
I think Rachel, it's about ni like tuko na 90% hate because let me ask you.
Anyway, mngoje matanga kwenyu guys. Yeah, hii kelele kuchangia matanga zenye mjui. Ngoja matanga kwenyu. Hii.
Excuse me, Kolo. Si huyu Su yuko hapa amesema kona namba sister huyo jamaa. Kwa nini Su asicontact huyo dadake?
Tu mwenyewe haeleweki. Ai.
Hiyo namba ya huyu, hiyo namba anasema ni ya sister ya huyu kijana mwenye anasema tumi pesa popote.
Ndiyo, huyu Su ampigie huyo sister Kevo. Huyo dadake amwongeleshe huyu jamaa, amweleze kitu kenye kinafanyika. Iwezi enda hivyo. Su. Su, are you here? What?
Obvious ni Su amesema asirefund pesa kwani si ni Su. Ni Su amesema asitume do. Si umejua elewani sijui magine fanyeni aje tokeni hapa. Kila mtu angoje mtanga kwa kijiji yao. Sawa? Hii kelele kuchanga matanga hamjui. Mwache. Saidieni watoto wenyu wameparara ushago na mama zenyu. Hii kelele ya kutuma pesa hapa eti juu mtu ameaga utatuma hata pesa kwa mtu wajaga. Sukeni hapa. Kila mtu angoje matanga kwa compound yao. Ikifika sawa, isipofika ni hau. Sawa? Hizo sijui Su anakuja hapa sijui oi, sijui mimi ndio nalipanga fee, mimi ndio nakunianga, wanakunianga kwa choo yangu. Huko ndio nako. Ndio nako. Sawa? Hapa mnakuja kutupima akili. Umejua kuona kinaniuma kama unasaidia mtu mkora. Mtu tumechangia pesa ati situmi hizo do. Mimi si ati anitumie do. Lakini wangekaa hapa watu wangesaidika sana. Su mwenyewe atimiki yani Su enda lipa fee huko. Enda sijui huko. Mtu anataka kusaidia watu enda kwa matanga huko kwa bomo, enda after chief ulize huko uende uzike. Niliona hii kitu mapema. Nikamwambia mkasema nini? Koloni nyamaze. I knew hizi vitu zote zitakuja ni ujinga hapa, hakuna kinaendelea hapa. Anyway, kama familia ishughuliki, sisi ni akina nani tunashughulika? Kama familia imenyamaza, si wanajua kitu wanafanya? Huh? Kolo, that is not good. Open your platform to make it good. Yeah. Fungua live yako, it will be good on your live maybe. Yeah. To God be the glory. Yeah. We, vitu za matanga zinapakanga mtu matope seriously. Hata hii kitu, hii michango peke yake inaweza nipaka matope hapa kiasi gani? Ni venye mimi mwenyewe niko ndani ya matope. Hata kwa hizi ingenipaka matope. Inakuanga hivyo. Matanga inakuanga na story mingi, sijui kidogo kidogo hata sijui. Inapakanga mtu matope seriously. Kolo nisaidie pia mimi niko na matanga, enda mwili kama iko mchari iko sawa, acha kikae hapo, mwache kujisumbua na vitu za ujinga. Wewe na wewe inasemekana unataka kukula do. Oya. Inasemekana unataka kukula do gani wewe? Na? Hii gunia inasemekana ni mwizi.
Come, give me my phone. Come on, son, give me my phone, man. Usikuange. Come for it, come. Hawa watu wote wamenipigia na hawezi niletee simu. Huyu ni mwizi, hana network, ni mwizi mwenye baada kwa kijiji. Kolo hao wangekupaka matope. Mimi mwenyewe niko na matope kwa mwili, wananipaka matope gani? Guys, mi najuanga mchango yoyote unaona pesa iende kwa Mwathiriva ni ngumu. Hiyo achana nayo. Hiyo hakuna mchango hapo. Hakuna mchango hapo. Juu ule jamaa pia ameona pesa ni mingi, pesa yenye hajaitisha mtu inaingia tu peke yake. Hii 30, 40, 50, 60. Ai, alafu niambie ni reverse kure. Ni reverse nani? Hi bro, how are you doing, Steve? Unaelewa? Eh. Hebu mnipatie Steve Nice kidogo nimsalimie. Mimi nataka kusalimia watu wako na pesa. Shukisha watu wengine haraka. Honorable Sylvester,
Yes, on DFM.
What do you have to say?
Mi nimeshtuka, makelele imekuwa mingi huku hata sielewi.
So what do you have to say concerning that?
Sasa matanga kama wenye wanachangiwa matanga hawezi kaa kwa live, hiyo hiyo si matanga.
Correct.
Mondi,
Yeah.
Yes, Steve.
Huyu ni nani hapa? Unanisikia? Unanisikia? Niko mahali kuna makelele. Unanisikia? Ah, usisikie kamera umbwa hii.
Nakusikia.
Sasa nikuulize, kwa nini unaniongelea vibaya wewe?
Ah, si kuongelea vibaya, ile tulikuwa tunafanya na
Unasema ati hebu nikuulize, yaani hautaki relationship yangu idumu? Cause unataka unigongee bibi kwa hii. Nimekujua, nimeona dia zao. Kazi kupatia bibi yangu kwa inbox kumanyo. Wewe uko wewe Omondi nitakupiga ngumi. Kutoka leo naenda gym nitakuwekelea moja mdogo utawahi.
Ah, usijali, we are co-pilot man. I am your co-pilot.
Co-pilot where? Oh, tumeshare bibi. Oh, unataka nigongee, alafu useme nilikugongea Steve Life.
Mimi ni co-pilot.
Wewe.
Mimi ni co-pilot. Huwezi kaa peke yako kwa cockpit. Hawezi kaa peke yako kwa cockpit, guys. Lazima tukae co-pilot ama si anaweza lala kwa steering.
Ah, anaweza lala.
Hey, anaweza lala kwa steering. Ne? Kolo up ako wapi wood constituency mwenesikia kwa live.
Mondi, okay, wacha nitoke mahali niko nitakupigia sawa.
Sawa, ni call.
Bye, sawa.
Guys, they are having fun. I think ni 6 in the morning. Go to sawa. Ni 6 in the morning their time. So wewe unasema aje tajiri? Nani honorable?
Aya, matanga kama mtu amekuja hapa kwa TikTok kwanza kwa live yako mwenyewe usikubali, lazima
Unataka kuenda kuvaa kasipul Kabondo. Si utapigwa risasi kama ngondo ile.
Ah, mimi sipigwi risasi.
Utapigwa risasi? Haya,
Mi pia niko na yangu, mi ukinipiga na kushtua mimi pia.
Wewe utastuka. Tutangoja sisi TV.
Sasa hii matanga mlikuwa mnachangia na hata mtu mwenye mnamchangia yuko na nyinyi.
Hizo hata mimi sitaki kujua, hata sitaki hizo msema because sitaki hizo stories za matanga.
Very disappointing.
Because hizo vitu mtu mwenye ako na pesa kwanza, mtu ana host pesa matanga kuna kiburi kuliko wenye wanachanga. Sasa that's it. Yeah.
Vitu hazifanywangi hivyo.
Wewe na wewe shuka hapa, unataka ukampeni nini? Utapigwa risasi hapa upewe wazazi hasara. Usiungekuwa hata mkulima kuliko mwanasiasa. Siasa ni chafu, utawezana? Siasa ni chafu sana. Huh? Siasa unaweza kuwa mkufi mtarajiwa. Eh, me politics is a no for me. Ungekuwa hata mkulima. Anyway, to God be the glory. Angekuwa mkulima ama aje guys? Angekuwa hata mkulima.
Hallucinated a woman speaking to him through a television. At that moment, Lyra approaches Vera and offers to help, so they go to a library.
Omondi na kukola upik, mimi sijakwambia nipigie. So call at your own risk. You can't be calling me with an M-Kopa phone and you are calling me 47. Aje. Matanga ni ya huu, achana na hizo, matanga ni ngumu.
Up mimi niombe lunch. Saa hii hapa kwa live yangu naomba lunch. Kwa hivyo mimi huwa nagawia watu lunch ama? Koloni peko 2K. Sasa nitakuja kukupeko. Una mtu?
Sawa.
Hata hiyo simu. Ati hatumi pesa pale popote. Do we care?
Wait a minute. Rachel, huyo jamaa ni nani?
Do we care?
Huyo jamaa ni nani kwa au wenye wamefiwa?
Ati ni distant relative.
It's a relative but distant.
But how
Huyo jamani mwizi, ona Don. Kuna mtu amenipigia hapa kaniambia huyo kijana amekalia hao vijana wadogo. And I knew it. Oya, tumreverse hizo pesa. Makuna nse ati hatumi pale popote. Si nilikwambia hawezi tuma. Hawezi tuma hizo do. Hawezi.
Jackie, Kono ni machiegni gi Paponditi.
Eh, si mbali, Kongo is not far from Paponditi.
Hawezi tuma hizo. Nilijua na Boscan alisema hapa kuna wizi. Si mlisikia Boscan akisema? Hawezi tuma hizo pesa. Hawezi.
Utapata kuna possibility hata hizo pesa sio 60 something yenye anasema maybe ni more.
Eh, anasema tu 'cause tangu jana watu waanze kutuma.
Amesema atumi pesa mali popote, mmesikia?
Hapana.
Sasa sijui mchango itakuwa.
Sisi pia tuwataki, kila mtu apambane na matanga yake, kila mtu angoje matanga kwa boma yao. Eh.
Aki ameharibia hao watoto.
Kila mtu angoje matanga kwa boma yao. Hii kelele pia tumechoka. Ala. Ya, hii kukua kunasaidia watu
Unajua saa hii hata watoi waende kwa platform gani itakuwa hard kuwasaidia.
Rachel, Rachel, let me tell you.
Yeah.
Do you know why sichangangi stori za matanga ukikuja kwa platform yangu? Matanga inakuanga na mambo mingi hivi hivi hivi. Matanga si kitu tunafikirianga. Haya, another reason, wacha ni wa surprise. Another reason, do you know why hata inasemekana huku hakuna matanga inaendelea. Unajua wanawake wanakuangaje? Maybe aliolewa kwingine, matanga inapangwa South Nyanza. Bwana anamkujia kwa muchari na askari na documents. Imefanyika mara ngapi? Unapata kwani matanga kuna kwa hivyo watu washughulike, walishajua huyu mwanamke aliolewa kwingine. Mwanamke aliolewa kwingine atakujiwa.
Nimetumiwa namba yao watoto, hebu tuwasikie.
Nimechoka na hizi vitu.
Na Nyarajeni, hii namba umenitumia, mbona watu wasitume pesa kwa hii namba? Mbona inatumwa kwa huo
Hiyo namba ni ya Airtel. I think ni Airtel ama na wapiganga na hiyo
Boscan alisema vizuri hii ni wizi na nilikuwa nimeiona mimi.
Watu wanasema wako live on Airtel. Nyarajeni, hii kesi ni ngumu.
Rachel, Jana. Jana.
Ah, ni ngumu.
Because unasikia venye huyu kijana anaongea ati mimi situmi pesa pale popote bro. Bas.
What's the solution? Akikataa si sasa tu ni kushikwa kwa amekataa na do ya wenyewe.
Ama wameshajua huyu mtu anasemekana anatoka majuu, washasema mtu asishughulika na kuja kushughulika, wameshajua. Si ati ni wajinga, washajua kila kitu inakuja kushughulikiwa na mwili zikwe, so wako tu hapo kutupima akili pia.
Geoffrey, unmute tuambie wewe uko mbali nao aje.
Watu watu walikuwa wanafeel ni kama Geoffrey na yule kijana wanapigania hii story ya pesa. That's why watu
Nyarajeni, hata mi ndio nimefika huku leo. Mimi kuna hapo hapo Nyakach ndio kwetu, unasikia? Mi sijui huyo jamaa. Mi the moment nilianza kushuku hii about this thing, kupigia huyu jamaa from morning because nilifaa nifike hapo niende hapo chief wa area. Kama unajua chief ya area anaitwa Ojako, that is my uncle there. So tulifaa So mimi kitu naweza waambia mchukue hiyo pesa saizi juu farm. That is it. Mtume kwa mtu now.
Ama peane line.
Nao mtume kwa mtu, hizo pesa zote atume kwa mtu.
Mosh, ni nini Mondi, nini inaendelea kwetu? Kuna donation ama?
Hebu mtu mwingine akuelezee juu hata sielewi. Mimi najaribu kuelewa nachanganyikiwa. Najaribu ai,
Akianguma mbele.
Najaribu nielewe hii maneno nachanganyikiwa.
Hao watoto walipoteza mama yao, so wanachangiwa na pesa inaenda kwa simu ya mtu mwingine, na huyo mtu ni kama tunashuku ni mlevi, so ameambiwa transfer pesa kwa one of the TikTokers na ni kama anakataa taki, so watu wana suggest mtu yoyote hapa aende huko, aende angalie the situation.
Kwa ground.
Hata Jackie Martins, unajua hata huyo jamaa anatoka besides Nyong'ong'a huko na huku ni Sangoro utajoa. Unajua kwa Nandi. Mimi sina hata grudge na huyo mtu, atume tu pesa kwa Nyarajeni ama mtu mwenye ako atumie pesa. But mimi sitaki because I don't need the problem. Kwa comment section mimi sitaki pesa. We are we are just trying to help.
Lakini vile kunaendelea kutakuwa na shida, kutakuwa na shida sababu au watoto atawamanipulate kabisa kwa hiyo pesa 'cause kusema ukweli yeye ndio anajua pesa inaingia na anasema of which they
Yeah, we are just trying to help. Ama fanye hivi, niwape namba ya chief, niwape namba
Hebu
don't know.
ya chief muongee naye.
niulize, comment section wanasema Alois. Alois mmoja huu wa TikTok ama mnasema Alois mgani? Niko na namba yake naweza mpigia.
Pigia Alois. Omondi pigia chief.
Unasema Alois mmoja ama?
Sasa mimi napigia chief nafanya nini na chief? Naambia chief mimi ni nani? Mimi natoka Ugenya Siaya County.
Eh? Ni huyo Alois nimpigie ama?
Napigia chief ya Papu Deep.
Ni huyo Alois mmoja wa TikTok?
Mnafikiria mimi ni mjinga ama? So napigia chief kumwambia kumuuliza nini? Tunauliza nini na chief? Chief atachanga ama?
Omondi yawa. Hey.
Ah, nauliza swali.
Mchangia chief sasa ndiye atakula hizo do vizuri.
We, Kolo, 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 mumepatia mse mwenye hajafiwa do ama?
Nauliza swali. Napigia chief afanye? Tujua amefiwa kwa umbali. Yeah. Raul.
Aya, wachani nitafute Alois alafu niwaambie. Mnasema Alois ako huko, hebu wacha nipigie Alois niwaambie.
Sawa. Haya.
Sangorota.
Sangorota hapo unashuka Kong'ou.
Nauliza tu ati call chief. Chief nauliza nataka ID ama? Chief anapigiwangwa wakati mama ameacha bill kama ya 1 million. Tunataka chief aende aambie usiu mama alikuwa hajiwezi na kadhalika na kadhalika. In such a scenario, ama hakuna next of kin yoyote, ndio natafuta chief. Kwa hiyo chief unapigia umwambie ni aje, mimi ni Omondi, ni TikToker. So nilikuwa nauliza unajua huku jana mwenye ametagiwa? Viras bana. Hizi vitu vifanyangi. Nenda kwa mali safi apigie chief.
Hiyo hawana number, like hawana M-Pesa number.
Ni teenager, hawana ID.
Hawana.
Hii maneno ni ngumu.
Kuna mtu amejaribu, wamesema namba ya mama yao yuko, siwaambie wajaribu date of birth ya mama yao,
Nyarajeni.
Hawana pin.
waangalie kwa ID, waangalie kwa ID because unajua most people ngane
No pin wakiblock hivyo itakuwa even worse. Ne Omera. Ne Jackie Martins, let me tell you. Jackie Martins, listen. The moment wataweka hiyo pin mara tatu it will be even more worse than it is. Wacha ikae hivyo.
Polo, ndio hii napigia Alois.
Wanaweza jaribu mara moja tu.
Wacha tuone Alois kama ako huko.
Hawajui hata namba ya ID, hata DM yao ana ule kijana unaona anajua hata mama yake alikuwa anaitwa nani.
Hello Alois.
Yeah,
Sasa
poa.
nasikia uko Nyakach.
Ah, Kisumu, niko Kisumu.
Ati
Niko Kisumu.
uko Kisumu?
Eh,
Na unajua watoto wanachangiwa hapa kwa Kolo?
nimepitia tu nimeona.
O, umewaona tu kwa hii live?
Eh,
O, ujui kwao huko Nyakach mali wanasema?
najua Nyakach lakini hizo stori za matanga zinakuwa complicated.
Okay, sawa.
Yeah.
Hey, comment section mulisema Alois, Alois. Mmesikia vile Alois amesema?
So Rachel, Rachel,
Sasa huyu mtu mwenye amechukua do ako wapi? Ako hapa pia.
wacha nipigie Nyarajeni nimwambie everything what is going on. Ajua hao watu hawatanielewa.
We sema tu hapa, usinipigie hata una namba yangu.
Sasa ni nini nataka kumpigia umwambie Geoffrey Oludumi?
Eh,
Unataka kumpigia umwambie nini?
sema tu hapa. Geoffrey, kama unajua whatever is going on, we sema tu hapa.
Okay, okay.
Geoffrey ameconnect.
Ati wacha nipige Nyarajeni, Nyarajeni yako hapa unampigia unamwambia nini? Ha? Sukisha sukisha mkundu guo.
Omondi sawa sawa.
Ende ukaoge. Wacha nipige nimwambie na ako hapa.
Acha ongee, kitu anajua.
Mtu ako kwa guest ati wacha nipige nimwambie bro, hiyo pesa ukuli. Na ukikula hiyo pesa mtalaaniwa mpaka kama kioi. Siku yote gani? Mtu yote amekula pesa huyu mama mwenye ameaga dunia ameacha watoto mayatima. Mtakaa maisha miserable kuliko Peter Kioi. Ngoja, mtakuwa mnalala chini ya bridge huko Kisumu. Mtu yote atakula pesa huyu mama.
Tunaona watu wanapigania hii pesa sana kwa sababu hii pesa haina mwelekeo, haina mtu wa maana anaweza shika.
Mumeanza
Hakuna direct victim mwenye anaweza shika mchango ya mama yake. Hakuna ule kijana mwenyewe hata jielewi, hata jui M-Pesa pin inaitwa aje, hata jui ni nini. Ndio maana unaona huyu kijana amechukua advantage, huyu Kevin.
Nyarajeni, unajua namba ya huyo Kevin? Hebu nipe namba yake juu wako kwa guest.
Sawa, wacha nichukue simu nikupe.
Sawa.
Hakuna mtu huyu Kevin nilimuuliza, bro, how do you relate to these people? Ati yeye ni kazini ya baba yao. What the fuck? Hizo ni nini? Which ones are those ones? Ati kazini ya baba yangu. Is that my relative? Huyu ni nani?
Ni ya baba ndo alikuwa anachukua pesa.
Eh, ati yeye ni kazini ya baba yake na baba yake alikufa 2014.
Nani?
Wasemi ya pesa.
Rachel. Rachel, nikusomee hiyo namba.
What type of relative is that one?
Eh, nisome.
Sema tu.
079
Yes, usimsomee hiyo.
58. Yeah?
Hiyo ni ya huyo kijana. Hiyo ni ya huyo kijana.
Eh, ya huyo Kevin ndio nataka.
Si nataka ya Kevin.
Anataka ya victim eh, ndio nataka kumtumia.
Yeah,
Victim hana
Nataka
nataka ya
simu
huyo ya Kevin.
Kevin.
Gaye.
Ako nayo, ako nayo but ako na line ya Airtel.
Mali pesa ilikuwa inaenda.
Ah,
Mali pesa ilikuwa inaenda hiyo namba ya M-Pesa.
matek manadi jowadu. Hiyo line ya Airtel tena hata register hata till ne nyara jeni.
Unataka ya pesa. Ya pesa second chance.
Kesho tafuta till namba ya hawa watoto.
Unataka ya pesa.
Ah,
Eh, namba hiyo namba 079
Namba ya M-Pesa ndio niko nayo.
Oh.
0795 84
Nimesema 079584
69.
0669.
Ngojea. 95 84 0669.
Yeah.
Acha tuone kama atashika.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold.
Ah, wanaongea na chief.
Safaricom is for you.
Yeah.
Hello.
Hello, sasa Kevin,
Poa sana.
mbona mjarudi kwa live?
Kwa live. Ah, si nimeacha huo nani? Huo tu na narudi.
Oh, na sasa wewe umeenda wapi?
Mimi si yeye ndio wako na simu yake anatumia live. Mimi nimetoka kidogo.
Na namba na si namba ndo watu walikuwa wanatuma pesa.
Na pesa
Hii namba.
Eh.
So wewe ndo unaangalia pesa zikiingia.
Eh.
Na yeye anako live. Ah.
Na nani ana namba ya nini? Akaunti ya live ni gani? Ni ya huo kijana mdogo?
Account ni yangu.
Hiyo Word Console ni akaunti yako?
Ah, ni yake. Ni yao.
Ni ya
Social media account ni yao, then nini finance ni yangu. Ni account yangu.
oh,
Sasa mtu akitaka tuma pesa na huko hapo, atajuaje pesa imeingia?
Na sasa kama uko nao na mtu anataka kutuma pesa, unawaambia ama unafanyaje?
Magi
Sinawaambia.
Oh, unawaambia.
Unawaambia aje na huko hapo?
Yeah.
Oh, wako live?
Umereceive how much so far?
Nimetoka kidogo, niko like 100 meters away. Nimeenda kushughulika kidogo tu na pia. Narudi kwake in a few minutes.
Oh, ina few. Na umesema total pesa uko nayo ni 64,000 ama?
Yeah, thereabout.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.